Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri iitwayo XIOMARA Anatafutwa. Katika sehemu ya pili tulikuwa tumeishia ndani ya Banda Forest, ambako mvua kubwa ilikuwa ikinyesha katika msitu wa Banda, msitu ambao ulisifika kwa matukio ya kutisha hasa mauaji. Ulikuwa unapatikana mpakani kabisa mwa mji wa Banda na Gamoe, ambapo watu wengi walikuwa wakipita. Mwisho ilikuwa ni saa 2 usiku. Baada ya hapo hakukuwa na mtu ambaye alikuwa anaweza kupita. Hata serikali waliweka matangazo maalum ambapo kila aliyekuwa anapita alikuwa anasoma, hasa wale ambao walikuwa wanapita mchana katika barabara hii. Leo hii XIOMARA aliona kwamba anatakiwa kuweka kambi katika msitu huo, licha ya kusikia historia na matukio mbalimbali ambayo yalikuwa yakiendelea, lakini moyo wake ulimwambia huenda sehemu hii ndio ikawa ni sehemu salama zaidi kwake. Aliingiza gari hadi katikati ya msitu na kusimamisha, akamtazama rafiki yake ambaye alikuwa hoi mno. Licha yeye kuwa na njaa, lakini Farida ndio alikuwa na njaa kupitiliza. Siku mbili hakuona chakula cha maana. Nimefeli pale kwenye mgawa, nikasubiri nipewe chakula then niondoke vizuri. Nilitakiwa nichukue chakula lakini wangelinikamata wale polisi. FC okay Laus. Kwa nini unanitesa hivi? Wewe unanifanya nihangaike like this. XIOMARA aliongea kwa hasira huku akiwa anateremka katika gari. Kitendo cha kuongea kwa sauti kilimfanya hata Farida kufumbua macho. Alipata kuona mazingira mapya ambayo kila baada ya dakika mbili ngurumo za radi zilikuwa zinasikika. Aliangaza kulia na kushoto, hakumuona mtu, hata XIOMARA ambaye alikuwa amesikia sauti yake hakumuona. Xioma aliita kwa kukatisha. Na kuja baby, naangalia kitu katika, XIOMARA alisema. Alielekea hadi kwenye buti na kutizama kama kulikuwa kuna chochote kile. Mungu si athumani, ndani ya buti kulikuwa na juisi ya matunda pamoja na mikate. Alijikuta akiwa anaweka tabasamu alipoanza kutoa juisi, kisha kama amefuatia mkate, ambapo alirudi tena ndani ya gari na kumpatia rafiki yake. Kwa kuwa alikuwa na njaa iliyopitiliza, Farida alifakamia mikate mara mbili ya XIOMARA. Tabasamu katika uso wake lilizidi kurudi. Sasa shibe ikamkumbusha kwamba alikuwa na maumivu. Kwa nini tuko hapa? Akauliza Farida. Hatuna pa kwenda. Maisha yetu yanategemea kukimbia, XIOMARA alijibu kwa anashuka kutoka katika gari. Wapi unakwenda? Kuchukua maji. Yapo. Ndio niliona, alisema na kushuka mazima. Alirudi tena katika buti na kuchukua maji, akafunga mlango. Wakati anafunga, mwanga mkubwa wa radi ulijionyesha, kisha ngurumo ikafuata. Kufuatia kwa ngurumo hii kulienda sambamba na kitu kizito ambacho kilitua katika kichwa chake eneo la kisogo. Pa! Mama anakufa! Maneno mawili yalitosha kabisa kwa XIOMARA kudondoka chini. Hakuna nini kilikuwa kimeendelea, lakini kuna mtu ambaye alijitokeza na kumshika miguu kisha akamburuza akizama naye msituni zaidi. Kilichoendelea msikilizaji ndio hicho ambacho tuko nacho katika sehemu hii hapa ya tatu ya simulizi yetu tamu inayokwenda kwa jina la XIOMARA Anatafutwa. Imetungwa na Sam Dafui na simuliwa na director kutokea hapo Simulizi Mix. WhatsApp ni 0677062012, Android application SMX hapo iko pale Play Store, kuna pata simulizi mpaka mwisho. Na kama unatumia iPhone tucheke kupitia WhatsApp nambari yetu hiyo 0677062012 ujipatie simulizi mpaka mwisho kabisa sasa hivi bila kusubiri. Acha burudani iendelee. Farida alibakia kwenye gari huku akiwa anasikiliza kama angeliweza kusikia ile sauti kwa mara ya pili, lakini haikuwa hivyo. Kimya kilikuwa kipo mbele yake. Alianza kuita taratibu, lakini bado kiza kilimpa majibu, huku ngurumo za radi zikiendelea kulindima kila sekunde. Wasiwasi na uoga vilimwandama kwa pamoja. Moyo wake ukazidisha kasi ya mapigo. Kuwako polisi usiku wa manane halafu mtu ambaye Kuwako polisi usiku wa manane na halafu mtu ambaye aliongozana naye amesikia akilia kisha kimya kimefuatia kulimwogopesha mno. Zilianza kuhesabika sekunde kisha zikafuata dakika na mwisho robo saa ilikatika. XIOMARA kuweza kurudi, jambo ambalo lilizidi kumwogopesha na kumtisha zaidi Farida. Pumzi zilizidi kumbana. Alijaribu kuita kwa mara ya pili lakini kimya kiliendelea tu kumsabahi, huku safari hii kikimkumbatia mazima. Itakuwa ameenda wapi? Alijiuliza. Alijivuta ili kushuka katika gari. Kwa bahati nzuri alifanikiwa kushuka. Alipiga hatua za kuchechemea huku akiwa amelikumbatia gari ili limpe nguvu ya kutembea vizuri. Alifika hadi nyuma ya gari, alikuta buti ikiwa imejifunga lakini hakuelewa kama ilifunguliwa ama la. Sauti ya ngurumo kama afisi ilisikika kutokea msituni. Sauti kaendelea kulalamika huku ikiwa inafuatia na sauti ya hatua cha cha cha. Hatua hizi zilikuwa zikipenya vizuri kabisa katika masikio yake. Akili ya kuondoka katika eneo lile ikamjia, lakini alipokumbuka kuhusu XIOMARA ilimbidi abaki. Zikapita dakika mbili za ukimya huku nuru ikitanda na kutoweka kutokana na radi ambazo zilikuwa zikipiga mara kwa mara. Wazo pekee ambalo lilikuwa peke yake ni kurudi tena katika gari ambapo alipiga hatua hadi alipofika mlangoni.
Akafungua na kuingia ndani. Kwa nini niko hapa wakati mwenzangu sijui alipo? Hivi nipo sahihi kweli? Hapana, nataka kumtafuta Xiomara. Ngoja nishuke, alisema Farida kisha kama ameshuka katika gari. Mguu wa kulia ndio ulikuwa ni wa kwanza kufika chini, kisha wa kushoto ukafuatia. Laiti kama angelijua katika uvungu wa gari kulikuwa na mtu, basi hata asingelisubutu kuweka miguu yote chini. Kitendo cha kuweka miguu chini, alijikuta akiwa anashikwa miguu, hakuwa na uwezo wa kwenda mbele wala kurudi nyuma. Alipotaka kujikomboa kwa kurudi tena ndani ya gari, tambara zito lenye harufu ya damu likawa limetua katika uso wake na kumfunika. Hakuona mbele zaidi ya kiza totoro, kiza kizito. Hakujua ni nani ambaye alikuwa amefanya vile. Hata alipopiga kelele haikusaidia kitu zaidi, alitulizwa na kitu katika eneo la paja. Maumivu yalimuingia kisawasawa. Uwezo wa kustahimili maumivu yale hakuwa nao zaidi ya kupoteza fahamu. Watu wawili ambao walikuwa wamevaa ngozi za wanyama ambazo zilikuwa zimeziba baadhi ya maeneo nyeti walisimama kando yake. Mmoja alikuwa ni wa kike ambaye alikuwa ameshika mshale na mwingine alikuwa ni wa kiume alikuwa ameshika mundu katika mkono wake wa kulia. Mtazame kwanza, alisema yule mwanaume. Mwanamke aliangalia kulia na kushoto kisha akamechuchumaa. Anahema sana, alisema kwa kana mtizamo mwenzake. Kwa nini? Dalili za mimba hizi. Umejuaje? Mchukue tuondoke, alizungumza kisha kama amebeba Farida na kuondoka naye katika eneo lile. Masaa yalisonga taratibu kutoka saa 6 usiku hadi saa 12 asubuhi. Jua likachomoza vyema upande wa magharibi. Miale yake ilitua katika mti mkubwa ambao ulikuwa katikati ya msitu katika eneo ambalo lilikuwa liko wazi, huku limezungukwa na vibanda vingi vilivyokuwa vimezibwa kwa kutumia ngozi za wanyama pamoja na nyasi kwa juu. Katika shina la mti huu alikuwa Xiomara ambaye alikuwa amegongomezwa misumari mithili ya Yesu Kristo. Mikono yake ilikuwa imetanuliwa ishara ya msalaba tangu jana usiku alipokuwa amekamatwa. Akiwa hajui lolote, alikuwa ameanza kufungua macho yake na kutazama mbele. Mbele yake aliweza kuona vibanda vinne ambavyo vilionekanika kutoka moshi kwa juu. Akatazama kwa pembeni, aliona mabinti wa makamo wakiwa wanacheza mdako huku wengine wakiwa wanapita na ndoo za maji. Nipo wapi hapa? Alijiuliza ukitaka kugusa paji la uso wake kwa kutumia mkono wa kulia, lakini alishindwa. Kila alipojaribu alikuwa ni mgumu sana kumfikia. Mungu wangu, nini ambacho umenifanya? Alilalamika kwa sauti. Kitendo cha yeye kupaza sauti kilifanya hadi mabinti hao waliokuwa wakicheza mdako kutambua kwamba mtu aliyekuwa katika mti alikuwa ameamka. Mmoja aliacha kisha akawa ameonekanika kuelekea katika moja kati ya kibanda. Aliingia ndani ambako hakuchelewa sana, alitoka na mwanaume ambaye alikuwa na ngozi ya chui katika mwili wake alitoka pia. Ameamka, binti alisema. Sawa, unaweza kwenda kucheza sasa, yule mwanaume alisema, kisha akawa amepiga hatua hadi sehemu ambayo alikuwa Xiomara. Alipofika alimtizama kuanzia juu hadi chini, akamshika eneo la sikio kisha akasema, kwa nini uliingia msituni usiku vile? Yuko wapi Farida? Xiomara akauliza badala ya kujibu swali. Ulikuwa unampeleka wapi mwenzako? Aliuliza yule mtu, kisha kama amegeuka upande wa pili ambako kulikuwa na mwanamke mwingine ambaye alikuwa akielekea sehemu ile. Hata yule mwingine ameamka lakini anapatiwa matibabu. Rashidi, yule mwanamke alisema huku akiwa anamuita kwa jina lake Rashid. Mmemfanya nini na nini? Rashid aliuliza. Hakuna, lakini yuko na mimba. Farida au? Xiomara alidakia huku akiwa anataka kujua ni nani ambaye alikuwa anamzungumzia hapo. Rashid aliona bora aende kumtizama mwenyewe yule mtu ambaye alikuwa anamzungumzia. Alimwambia mwanamke abakie na Xiomara kisha kama ameondoka kuelekea sehemu ambayo Farida yupo. Kwa hatua za nusu kutembea nusu kukimbia alifika hadi kwenye moja kati ya kibanda kisha akatoa salamu na kuingia zake ndani. Mume wangu, nakuomba watu siwaue. Tuwache wakiwa wako hai maana huyu mmoja anahitaji msaada mno. Mwanamke ambaye alikuwa amesimama karibu na kitanda ambacho kilimbeba Farida alisema. Unahisi watakuwa ni wema kwetu hawa? Hata kama, lakini huyu mmoja ana mimba kama ambavyo jana nilikuwa nimehisi, na isitoshe kuna risasi katika eneo lake la mbavu. Nimeambiwa, kwa hiyo tunafanyaje maana si unajua nilikuwa nataka mtoto? Aliuliza Rashidi kisha kama amepiga hatua hadi kitandani ambako alimtizama Farida aliyekuwa yuko uchi wa mnyama. Baada ya kumtizama kwa dakika kama moja hivi, alirudisha macho kwa mke wake ili apate kujua juu ya kile ambacho alikuwa amemuuliza. Aliamka mara moja. Ni nani msikilizaji? Huyu bwana bana ni mmoja kati ya mashujaa wa kabila la Rishani, kabila ambalo linapatikana msituni. Walikuwa wakizungumza lugha ya Kinshan ambayo imezoeleka kwa watu wengi, lakini pia walikuwa wanaweza kuzungumza kama wazungumzavyo watu wa miji mingine, ingawa kwao Ilikuwa ni tofauti katika baadhi ya maneno kutokana na umbali wa kimazingira. Maisha yao yalikuwa msituni, huko walikula mizizi pamoja na wanyama bila kusahau viumbe kama chura na panzi. Kwao ilikuwa ni kama mboga swafi kabisa, tena kitoweo hata cha sikukuu. Ndani ya msitu huu ndiko walikuwa wameweka makazi yao, kisha walikuwa wamezaliana na kuunda kijiji ambacho kilikuwa kinakaliwa na wakazi 50 tu. Kulikuwa na wanawake na wanaume ambao walikuwa wamefunga ndoa na kuzaliana, ambapo yeye kwa sasa hivi alikuwa ni kama chifu huku akiwa anaongozana na mke wake. Kutokana na nguvu aliyokuwa nayo, basi aliogopeka eneo zima la kijiji. Sio tu eneo, hata mauaji ambayo yalikuwa yanafanyika katikati ya msitu mara nyingi ilikuwa ni wao ndio walikuwa wanafanya, ingawa kuna muda serikali ilikuwa hailijui hili swala kutokana na kuzani kwamba mauaji yalikuwa yakifanywa na watu wengine kutokea mjini miji jirani, maana wote ambao walikuwa wamekutwa wameuawa ni wale ambao walikuwa wakitafutwa mjini. Licha ya ubabe wote ambao Rashidi alikuwa nao, lakini hakubahatika kupata mtoto. Mke wake aliwahi kushika ujauzito miaka 7 iliyopita, lakini iliharibika. Tangia hapo yeye na mimba zikawa zimempitia pembeni. Kuna siku ambazo alikwenda katika miti na kuomba apate mtoto, lakini Mungu hakumbariki kumpatia mtoto. Leo hii kama bahati amepata mwanamke ambaye alikuwa na ujauzito. Ghafla tu alijikuta akiwa anamtaka mume wake asiwaze kumuua mwanamke huyo kwa lengo la kuilea mimba hadi inapokuwa ili mtoto abakie kwake. Alihitaji kumlea mtoto. Alihitaji kumfanya Farida aweze kuwa na afya ili atakapojifungua basi mtoto yule awe kama baraka kwao. Rashidi baada ya mke wake kumtaka asifanye mauaji kwa kina XIOMARA, alibaki njia panda kujua afanye nini. Akasema, na vipi kama wakiondoka na kwenda mjini, si watarudi kuja kutuangamiza? Kifo chao kitategemea na majibu yao. Hatutaki tuwaue hadi pale ambapo huyu mmoja akijifungua ndio tutawaruhusu waondoke. Kwa nini? Mtoto abakie hapa kwetu. Kama watataka kuondoka basi waondoke wao tu. Mke wa Rashid alisema, wasipokubali je, tutawaua na tunawaua wote. Mke wa Rashidi alikuwa tayari kuwasaidia kina XIOMARA, lakini kusudi lake halikuwa kuwasaidia hivi hivi, bali alihitaji kumpata mtoto ambaye alikuwa tumboni kwa Farida. Hichi ndicho kilipelekea hadi akamwambia mume wake kwamba asidilike kuwaua kina XIOMARA. Baada ya mazungumzo na mke wake ambaye alikuwa akimlilia kwamba asiwaue kina Farida, alitoka nje hadi katika mti na kuanza kutoa misumari ambayo ilikuwa ipo katika mwili wa XIOMARA. Hadi alipomaliza, alimweka chini na kumtazama akasema, mlikuwa mnakwenda wapi? XIOMARA alitazama mikono yake ambayo ilikuwa imetobolewa na misumari, kutafuta makazi mapya. Alijibu kwa sauti yenye kitetemesho hivi, makazi mapya wapi? Msituni. Kwa nini? Nisaidie kwanza nipone, nitakusimulia. Alijibu XIOMARA ambaye alidondoka chini kama mzigo, nguvu zilimwisha, hakuweza tena kuzungumza. Rashidi ilibidi ambebe na kumpeleka katika kibanda ambacho mke wake alikuwa akiendelea kumhudumia Farida, kisha alimlaza katika kitanda cha pembeni na kutoka nje kufanya shughuli nyingine ikiwa ni kama sehemu ya majukumu yake ya kila siku. Saa 1 usiku. Gari mbili zilisimama nje ya mgahawa ambao jana XIOMARA aliweka kituo. Wasichana 8 ndio walikuwa katika gari hizi huku wakiwa wamevalia nguo za kazi. Walikuwa mahali hapa kwa lengo moja tu, kumtafuta XIOMARA. Kwa kuwa walikuwa wametembea kwa muda mrefu, walihitaji kupumzika kupata chakula. Baada ya hapo wangeendelea na safari yao. Kila mmoja alishuka katika gari kisha wakawa wameingia ndani huku wakiwa na silaha zao mikononi. Hakuna ambaye walikuwa wanamuogopa kwa sababu walishawahi kufika eneo hilo na kufanya vurugu miezi 4 iliyopita, hivyo kumbukumbu bado ilibaki. Walipoingia ndani sogadi sehemu ambayo wanapokea oda ya chakula. Tupo pale, lete bia 16 pamoja na ugali nyama bila kusahau maji makubwa, Daniela alisema huku akiwa anaweka bunduki juu ya meza. Lakini hapa hatuna bia, mhudumu alisema huku akiwa anatetemeka. Hilo linihusu. Nimeshakwambia. Kwa hiyo ni bia ngapi? Hujasikia nilivyosema? Tupo ngapi? Fanya mara mbili yake, alisema Daniela huku akiwa anawageukia wenzake na kupiga hatua ambapo alikoma kwenye meza kubwa iliyokuwa iko wazi. Wababe kazini, wazee wa kazi ambao hawakuwa na masiara hata kidogo. Kwa kudondosha risasi ilikuwa ni jambo la kawaida mno. Kwa kuwa mhudumu alitambua wale ni watu wa aina gani, aliona hana sababu ya kujifanya mkali. Alitoka hadi nje ambako kulikuwa kuna baa akachukua pombe za bei ghali kisha akawa amewapelekea. Baada ya pombe kufika mezani, kila mmoja alifakamia huku akiwa anasubiri ugali ambao uliletwa dakika 4 mbele. Sorry, umeshaona hii sura hapa? Daniela alimuuliza mmoja wa wahudumu ambaye alikuwa ameleta chakula mara pale huku akiwa anamuonyesha picha XIOMARA. Mhudumu alitazama picha kwa sekunde 2 tu, alipata kujua kwamba ile sura aliona pale usiku wa jana.
Aliwaeleza kwa kuwajibu ni kweli aliona sura ile, kisha huyo aliondoka zake. System inasemaje? Aliuliza binti mwingine huku akamtazama Daniela ambaye alitoa simu na kuchezea kidogo. Akatazama namba ambazo alipewa na Don Miller. Akasema, inaonekanika yupo katika msitu wa Banda. Tuleni tuondoke, alijibu msichana wa kwanza. Wote kwa pamoja walikula ndani ya dakika 15, ilikuwa tayari kila mmoja amemaliza, kisha hao waliondoka zao bila hata kulipa bili. Nye, hela iko wapi? Mmoja wa huduma aliuliza. Lafa wewe, Daniela alijibu kwa anaonyesha kidole cha kati. Achana nao, utakufa bure wewe, alisema mhudumu mwingine. Basi unaambiwa hali ya hewa ilikuwa si rafiki sana ndani ya msitu kutokana na mawingu na wingu kubwa ambalo lilikuwa limetanda angani. Kutanda kwa wingu hili kulifanya hata kazi kuzidi kutawala, hasa eneo lililokuwa likikaliwa na wanakijiji. Kila mmoja alirudi katika kibanda chake kuendelea na mambo yake. Wapo waliokuwa wakisimuliana hadithi, soga, viganzo, visasili na wengine walikuwa wanapika, huku baadhi wakifanya mambo mengine kwa ajili ya kesho yao. Kwenye kibanda ambacho Farida na XIOMARA walikuwepo, kimya kilizidi kutawala huku moto mkubwa ukiweka hali ya joto katika eneo lile. XIOMARA aliyekuwa kitandani alijaribu kujiamsha, lakini mwili wake uligoma kabisa kumpa ushirikiano. Kila alivyokuwa anataka kuamka, viungo vilikuwa vizito na maumivu aliyokuwa kiasikia si ya kawaida. Kuokoa maisha yake, kupigiliziwa misumari katika mikono na kufanya mambo bila kupumzika kulimfanya azidi kuchoka na kuwa mzito. Mbadala wa hili alijilalia tu kwa mara ya pili, huku akiwa anamtizama rafiki yake ambaye alikuwa katika kitanda kingine. Kwa nini unateseka hivi? Kwa nini nisingeenda kwa Don Miller? Sina kama Farida wangu atapona na kurudi katika hali ya kawaida kama nikiwa niko hapa. Alihisi huenda maamuzi ambayo ameyachukua kuwa mbali na Don Miller, ambaye alionekanika kuwa ni msaada kwa wakati ule, ni mabaya na hakustahiki kuyachukua. Kichwa chake kilimwambia ana kila sababu ya kuondoka katika eneo lile licha ya asubuhi kuomba asaidiwe. Akiwa katika dimbwi la mawazo, kwa nje zilisikika sauti ambazo yeye pia alizisikia. Ilibidi ajifanye amelala ili apate kusikia kwa uzuri zile sauti ni za kina nani na walikuwa wanaongea nini. Mwanga kutokea mlangoni uliweka muonekano mpya katika kibanda kile. Ulikuwa ni mwanga uliotokana na mwenge mdogo uliokuwa umetengenezwa na ndio ulikuwa wanaotumia kama tochi kwa siku za kawaida. Aliyekuwa ameshika mwenge huu alikuwa ni mke wa Rashidi ambaye aliongozana na mkunga. Walikuwa katika kibanda kwa lengo la kumuona Farida. Baada ya kuingia ndani, walielekea hadi sehemu ambayo alikuwa XIOMARA. Walimtazama kwa kupitisha pitisha mkono usoni mwake, ikiwa ni kama kipimo cha kujua kwamba amelala ama la. Amelala huyo, mkunga alisema, kisha akamgeukia mke wa Rashidi. Nani ambaye ana mimba? Ni huyu au yule pale? Mkunga aliuliza. Yule pale. Sawa, twende tukamuone, alisema mkunga. Walipiga hatua hadi katika kitanda ambacho Farida alikuwa amelala. Mkunga alipiga magoti akainamisha kichwa chake hadi katika tumbo la Farida. Sikio lake ndilo lilikuwa limegusa tumbo lile. Aliweka kwa dakika moja hivi. Kichanga kilichopo tumboni kilifanya mawasiliano na mkunga hadi alipotoa sikio na kusema, inaenda kwenye miezi 5 sasa. Anaweza kujifungua kwa jinsi unavyomuona? Ndio. Ila anatakiwa aishi kwangu. Pale nitampa na kumfundisha mambo mengi sana. Ila mimi namtaka mtoto tu. Najua, lakini katika ili kubaliana naye akiwa mzima ili baadaye sije kuwa kesi. Kesi gani? Kesi ipi tena wakati bila mimi wangekufa? Mume wangu alikuwa ameshapanga kuwaua, mke wa Rashid alisema. Maneno yake alifika kwa XIOMARA ambaye alitega masikio vizuri. Moyoni mwake ndio alipata kujua kumbe hawakuuawa kwa sababu ya ujauzito aliyokuwa nao Farida. Inatakiwa Farida akijifungua kama afya yake ikiwa nzuri, tukimbie. Hata sijui nitafanyaje sasa ise. Alijisemea ndani ya moyo wake uamuzi mzuri juu ya kile ambacho alikuwa amekisikia kutoka kwa wale wanawake alikosa. Hakujua afanye nini. Alitambua kwamba ingelikuwa ni ngumu kwa Farida kukubali kuacha mtoto katika kijiji kisha wao wakaondoka. Vinginevyo wote wabakie katika eneo lile la msitu. Alijikuta akiwaza mno, hata maongezi mengine ambayo aliendelea pale hakupata kuyasikia. Mkunga na mke wa Rashid walizungumza kisha wao wakaondoka zao, huku wakikubaliana kwamba kesho kutakapambazuka basi kutakuwa na mazoezi mawili, ambapo moja ni kuhakikisha kwamba XIOMARA anapona vidonda vyake kwa kumpa dawa za mitishamba ambazo wao wamekuwa wakizitumia kwa muda mrefu. Swala la pili ilikuwa ni kumtibu Farida katika eneo la mbavu ambalo lilikuwa limepigwa risasi ambayo ilimwasili mama pekee, isipokuwa kwa mtoto haikufika, lakini pia kulikuwa kuna msumari katika kichwa chake.
Msumali huo nao ulitakiwa kutolewa. Na mwisho kabisa, baada ya huduma zote hizo, Farida angeenda kuishi nyumbani kwa mkunga ili kumwandaa vizuri kuelekea siku yake kujifungua. Baada ya mkunga kutoka, ilibidi binti wa makamo hivi ambaye alikuwa ni kigori japo sio sana, alikuwa ameongozana na Rashidi. Walipokuwa wamefika, walisimama katika kitanda cha Xiomara kisha walimwamsha. Amka, amka, amka. Sauti ilimfanya Xiomara kuamka na kuwatizama. Unaitwa nani? Binti aliuliza. Xiomara. Naitwa Jarama, alisema yule binti huku anamtazama Xiomara. Uso wake ulionekanika kuwa na tabasamu kana kwamba alikuwa na jambo jingine ambalo alikuwa anataka kumwambia hivi. Asante, nashukuru kukufahamu, Xiomara alisema. Kuna kingine ambacho nataka kumwambia? Aliuliza Rashidi. Awe rafiki yangu, Jarama alisema huku akiwa anaziba uso wake kwa aibu. Wote kwa pamoja wakaingia katika furaha. Ilikuwa ndo mara ya kwanza Xiomara anaomba urafiki katika maisha yake. Hili ilimpa furaha na hakuamini kama kweli alikuwa anatakiwa kuwa rafiki wa mwanamke yule ambaye alionekana mrembo mno. Macho mazuri, tabasamu katika uso wake lilikuwa halikauki muda wote. Amekuomba urafiki, je, unamkubalia? Akauliza Rashidi. Ndio, awe tu rafiki yangu, Xiomara alisema. Basi sawa. Kesho baada ya matibabu yako jioni tutacheza ngoma na kukuonyesha tamaduni za hapa kwetu. Utaishi na huyu ndio rafiki yako. Anajua kucheza mno, alisema Rashidi. Maelezo yao ilikuwa ni kama sehemu ya furaha kwa Xiomara, ingawa bado alikuwa na wasiwasi katika moyo wake kufuatia kile ambacho alikuwa amesikia kutoka kwa mke wa Rashidi. Licha ya kuwa na wasiwasi, lakini hakutaka kuonesha mbele za watu kwamba alikuwa na uoga. Alificha siri. Alitaka kuona mwisho wa mchezo huo ni wapi. Wakati akiendelea mazungumzo, alikuja mwanamke mwingine ambaye alikuwa amebeba chakula, aliweka katika stuli ndogo ambayo ilikuwa pembeni, akatoa heshima yake kwa Rashidi kisha akamtizama Xiomara. Uso wake ulijawa na tabasamu, ni kama alikuwa anataka kuzungumza jambo lakini alimuogopa Rashidi, ilibidi aondoke zake. Taarifa kwamba kulikuwa kuna wageni wapya katika eneo la kijiji ilifika kwa kila mwanakijiji. Kwao walikuwa na utamaduni kwamba kama angelifika mtu ambaye mfalme ama chifu ametokea kumpokea na kutaka aishi kwa amani, basi wangelimkarimu kwa pamoja, wangempa kila aina ya vyakula ambavyo wao walikuwa wanavipika. Ndivyo ilivyokuwa kwa Xiomara. Siku hii waliingia watu mbalimbali katika kibanda kile na kuweka vyakula. Kila mmoja alionekanika kuwa na furaha, huku kila aliyetoka basi aliambiwa ajiandae kwa shughuli usiku wa siku inayofuata. Shughuli hii ingelikuwa ni sehemu ya utambulisho kwa wageni wale waliokaribishwa katika kijiji chao. Tukibakia ndani ya Banda Forest, kikosi cha Don Miller kilikuwa kina uanza msitu wa Banda, ambapo walikatishwa kwenye barabara hiyo ambayo ipo katikati ya msitu huu wenye kutisha na kuogopeka, hasa kwa wakazi wa maeneo jirani. Wakiwa ndio wanaanza kuingia msituni, Daniela alimuhitaji aliyekuwa dereva kusimamisha gari. Ramani inaonyesha ni upande wa kushoto ndio alama inacheza, alisema Daniela. Kwa hiyo tushukeni hapa na tuingie ndani zaidi. Kwani ni maeneo haya? Sijaona kama ni maeneo haya, ndio maana nikauliza. Kabla hata dereva hajamalizia kuzungumza, mwanga wa taa ya gari la wenzao nyuma ilitua kwenye kibao kilichokuwa kipo upande wa kulia mwa barabara. Dereva huyu aliona. Kuna nini Teresia? Daniela aliuliza huku akiwa anamuita dereva kwa jina la Teresia. Nimeona kile kibao. Kwani kuna taarifa yote kuhusu msitu? Nilisikia kuna wala nyama za watu wanaishi na zipo jamii mbili hapa. Kuna moja ni adui wa mwenzake. Yes, wapo wa upande huu hapa wa kulia na wapo wa upande wa kushoto, lakini lazima tuhakikishe kwamba tunaingia kumtafuta Xiomara. Don Miller ametutuma kazi, ni lazima tuikamilishe, Daniela alisema. Aligeuka nyuma na kumtaka mmoja wa wasichana kati ya wawili waliokuwa wamekaa nyuma ili atelemke akasome kile kibao. Na alifanya hivyo, alishuka akapiga hatua hadi katika kibao, alisoma maneno yote kwa sauti ya kimya kimya kisha akarudi zake katika gari. Wameandika nini Lomi? Ujinga tu. Eti tunasema mwisho wa kupita hapa katika msitu ni saa 2 usiku. Msichana aliyeitwa Romi na Daniela alijibu. Sasa hivi ni saa ngapi? Daniela akauliza. Teresia alipeleka macho yake katika mkono akatazama saa kisha akatoa jibu. 3:30. Hakuna kitu kinaweza kutuzuia, ondoa gari, alisema huku akiwa anatoa simu yake mfukoni. Simu ilikuwa inaita huku Don Miller akiwa ndio mpigaji wa simu ile. Yes Don. Nimeona wapi mpo. Mmebakiza kilomita 300 kumfikia. Hakikisheni kwamba mnaendesha gari kwa kasi mno. But kuna mvua bosi. Najua, ila hampaswi kufika kesho. Hakikisheni kwamba Xiomara anapatikana kwa njia yote ile na mnamleta kwangu. Otherwise msirudi, maana nitawachinja. Don alifoka na kukata simu. Daniela alishusha pumzi akamtazama Teresia kisha akaitazama simu yake kwa mara nyingine tena na kusema, masaa mawili hapo mbele yetu. Hakikisha unachukua saa 1:30 Tunafikia katika kitovu na tunampata XIOMARA. Okay guys, fungeni mikanda tuanze safari sasa, Teresia alisema, kisha aliwasha gari. Mwendo wa chui anayekimbiza swala ndio ambao alikuwa ameruhusu gari lile kutembea. Masaa yalienda na nje mvua ilikuwa inazidi kubamiza kila wakati. Wakiwa katikati ya msitu, kiza kilizidi kuwa kikubwa, mvua ikaendelea kuporomoka sio mchezo, huku sauti za radi zikiungana na sauti za baadhi ya wanyama msituni zikiendelea kusikika. Daniela na timu yake walishindwa kuendelea na safari kutokana na kifaa ambacho kilikuwa kinawaongoza kwa mara kama ramani kuzima ghafla, au kujua ni kwa nini imekuwa vile, kitu ambacho kiliwafanya wachanganyikiwe zaidi. Hatuwezi kuendelea tena na safari, alisema Daniela na kumwambia Teresia. Kwa nini? Hakuna taarifa zote zinazotolewa na hichi kifaa hapa zinazotuonyesha kwamba tupo eneo sahihi. Kwa hiyo turudini au ngoja kwanza, alisema Daniela. Alicheza na kifaa kwa zaidi ya mara mbili lakini bado kiligoma. Shuka ukatafuta mtandao kwa nje, alisema Romi. Wazo langu umeliwakilisha ise. Priana ambaye hakuongea kitu tangu safari ilipoanza alidakia safari. Okay, kuweni makini maana tupo msituni na kila mmoja ashike bunduki. Sawa? Daniela aliwaongoza wenzake kisha alishuka katika gari huku akiwa na kifaa mkononi. Alipiga hatua kama 2-3 hivi kisha akasimama. Alijaribu kuwasha kifaa chake, kwa bahati nzuri ngoma ikakubali. Kilomita 100 kisha upande wa kushoto, alisema kwa sauti ndogo, akapiga picha ili hata kama ikishindwa kujionyesha huko mbeleni basi picha ile iweze kumsaidia. Alirudi tena katika gari ambako aliwataka waweze kuondoka. Kama dakika 2 au 5 hivi ukisema uendeshe kimama, Daniela alisema, kisha kama mkabidhi kifaa Teresia ambaye alikuwa anasoma. Baada ya kusoma alitekenya gari. Kwa bahati nzuri ngoma ilikubali. Safari nyingine ya kuelekea sehemu ambayo XIOMARA yuko ilianza rasmi. Mwendo usio kwa kawaida. Walilisongesha gari, lakini ghafla sauti mbili zilizokuwa zimepaza kwa ukubwa wa ngurumo za radi zikasikika, lakini hazikuwa za radi. Hatimaye gari likapoteza mwelekeo, akajikuta akiwa anaacha barabara na kuingia vichochoroni, lakini kwa bahati nzuri waliweza kurudisha tena gari katika barabara. Lakini licha ya hivyo hali ya hewa ilizidi kuwa mbaya, huku gari likiwa linazima mazima mara baada ya kukanyaga rami. Wasiwasi ukawapanda. Kila mmoja alizishika silaha zake vizuri na kutaka kutelemka katika gari. Kuna nini? Akauliza Daniela. Nahisi pancha. Ndio gari zote mbili. Ngoja nikaongee na kina Judith, Teresia alisema kisha kameshuka. Kitendo cha kuweka mguu wake chini katika rami tu alishtukia akiwa anadondoka chini. Miguu yake ilikamatwa hapo hapo na kisha akawa ameanza kuvutwa na kitu kama sinyenge hivi, naye hakuacha kulalamika, alikuwa anahitaji msaada. Sauti ya kutaka msaada ilitoka kwa mwanamke huyu. Kila mmoja ambaye alikuwa katika gari alishuka kwa haraka sana na kutaka kumpa msaada, lakini alikuwa ameshachelewa. Mwili wa Teresia ulizidi kutokomea msituni huku sauti yake ikipotea kadri dakika zilivyokuwa zinazidi kwenda. Zaidi kitu ambacho kilikuwa kinamvuta hakujulikana kilikuwa nini. Kila mmoja alijawa na uchungu, hasira ziliwakumba, maana hakuna ambaye alikuwa ametegemea kama Teresia wangempoteza maziba. Tafrani na sintofahamu ilikuwa mbele yao. Daniela akiwa kama kiongozi aliangalia vijana wake ambao waliloana kutokana na mvua iliyokuwa ikiendelea kunyesha. Alipeleka macho yake msituni huku akiwa ameshika silaha kama anataka kurenga hivi. Macho yake yaliangaza kulia na kushoto, lakini hakuona dalili ya mtu katika eneo lile. Alishusha bunduki na kuwageukia wenzake akasema, kila mmoja anatakiwa kupambania uhai wake. Una maana gani? Romi aliuliza. Unadhani tuna nini cha kufanya hapa? Gari ndo zile pale hazina hata upepo. Wapi tunakwenda hapa? Basi turudini katika gari, msichana aliyekuwa akiitwa Siroba alisema. Na vipi kuhusiana na Teresia? Akauliza Priana ambaye hakuwa tayari kuona wanarudi katika gari bila hata uwepo wa Teresia. Walikuwa marafiki ambao walikuwa wameshibana, walikuwa na ndoto zao wenyewe kwa maisha ya baadaye. Hivyo suala la kurudi katika gari bila ya hata uwepo wa Teresia aliona kama ni jambo ambalo sio rafiki. Hatuwezi kuondoka hapa bila Teresia, tunatakiwa kuingia msituni, alisisitiza Priana. Nini? Yaani twende tukahatarishe maisha yetu kule? Unataka kwenda? Daniel alianza kuzungumza lakini hakumaliza kile ambacho alikuwa anataka kukiongea. Mgongo wake ulipokea kichwa cha Teresia kisha kama dondoka chini. Teresia alikuwa tayari ameshachinjwa na watu ambao walikuwa kwa msituni.
Hofu ikatapakaa kwa kila mmoja. Wakiwa wanatetemeka walishika bunduki zao vizuri ili kulipa mashambulizi. Hakuna ambaye alitarajia kama zoezi walilokuwa wametumwa lingelikuwa ni gumu kupitiliza. Waliamini kwamba wangelienda msituni kumtafuta Xiomara na kumrudisha kwa Don Miller, lakini hivi sasa mambo yalikuwa yameanza kuwa tofauti. Kuchinjwa kwa Telesia na uwepo wa hali ya hewa yenye kutisha ilizidi kuogopesha mioyo yao, ilipeleka mapigo mbio. Waliwaza ni nani ambaye alikuwa akifanya matukio haya, lakini jambo la kushangaza hakukuwa na mtu ambaye alijitokeza, kitu kilichoacha mdomo wazi. Rudi katika gari haraka, alisema Daniela. Kauli yake hakukuwa na mtu ambaye alikuwa amepinga, wote wakarudi kwenye gari zao isipokuwa yeye. Alisimama katikati ya barabara kisha akatoa simu na kuwasha tochi, akasema, jitokeze kama ni kidume kweli. Mwanaume hafanyi mauaji akiwa kwa msituni, jitokeze sasa. Hakumaliza kuzungumza. Upande uliokuwa umeshikwa na mlengaji aliyepo mita 5 kutoka eneo la barabara, aliruhusu mshale kufyatuka upande ule kisha ukasafiri usawa wa jicho la Daniela. Kwa kuwa ilikuwa ni usiku, hakuweza kuona mshale ule hadi ukiwa unamfikia katika jicho lake. Mama nakufa! Daniela alilalamika huku anajaribu kuutoa ule mshale. Alifanya juu chini lakini alishindwa. Ikabidi wenzake ambao walikuwa hapo katika gari washuke ili kwenda kule kumpa msaada. Walipofika, swala la kwanza ilikuwa ni kuchoma ule mshale. Kwa bahati nzuri walifanikisha, lakini walitona jicho lake kutoka kuwa na macho mawili hadi kuwa na jicho moja. Daniela alikuwa ni mtu mwingine kabisa. Damu zilimwagika mithili ya maji yatiririkayo mtoni. Hata alipojaribu kujizuia, lakini bado damu ziliendelea kutapakaa tu katika mwili wake. Guys, hii mission ni ngumu. Tunatakiwa kurudi tu, Romi alisema huku anatetemeka. Tutakufa tusipojiangalia, alisema mwanamke mwingine ambaye alikuwa ni kama mlinzi hivi akiangalia kulia na kushoto. Baada ya kupigiwa ni kama vile alikuwa amepewa onyo, maana hakukuwa na kitu ambacho kiliendelea zaidi ya ukimya. Eneo la msitu mzima lilikuwa limetulia huku mvua nayo ikimalizika. Mabinti walitazamana, shauku ya kuendelea na safari ikawaisha hapo hapo, na kila mmoja alitamani kurudi kwa Don Miller, hata kama maisha hawakuyajua yangelikuwaje, lakini waliona bora wachukue uamuzi huo. Mmoja mabinti ambaye alisomea ufundi magari aliendelea kugusa tairi za gari la kwanza ambalo lilikuwa likiendeshwa na Telesia. Alikuta tairi za mbele zipo vizuri tu. Alipozigusa za nyuma alikutana na senyenje. Kulikuwa kuna mtego kumbe, alisema huku akitoa senyenje zile. Alienda katika gari la pili ambalo lilikuwa limefanya kama vile lilivyokuwa limefanya gari la kwanza. Gari hilo la pili za mbele ndo zilikuwa zimeharibika, lakini za nyuma zilikuwa ziko safi. Nahitaji wawili hapa, binti alisema, kisha akawa amepiga hatua hadi katika buti la gari ile, akawa ametoa vifaa kwa ajili ya matengenezo ya gari ili waweze kuondoka mara pale. Masaa manne ya matengenezo yalikuwa mbele yao, ambapo walitengeneza hadi walipokuwa wamemaliza, kisha walipanda na kuondoka katika eneo lile wakirudi kwa Don Miller ambako hawakujua maisha yao yangekuwaje, lakini walichokuwa wanakihitaji ilikuwa ni kujikomboa katika eneo lile, kisha baada ya hapo wangejua nini ambacho kingelifuatia. Kwao ndio ilikuwa ni misheni ngumu, misheni ambayo walitamani kama wangeifanya mchana na sio usiku. Kile ambacho walikuwa wakikisikia kuhusu Banda Forest walijionea kwa macho yao. Katika falme ya Reshan, asubuhi ilikuwa imetia nanga na kufanya mazingira ya kijiji kuonekanika vyema kabisa. Watu mbalimbali walikuwa wakija katika kibanda ambacho Xiomara alikuwepo. Walimpa zawadi na wengine chakula, kisha wakaondoka zao. Wapo ambao walibakia kupiga naye stori za hapa na pale, nao hawakuwa na makazi sana, waliondoka. Baada ya watu kumalizika kumsalimu Xiomara, alibakia na Farida ambaye alikuwa kitandani akihema kwa shida sana. Alimtazama rafiki yake huyo, uso wake uliweka machozi. Aliona jinsi gani rafiki yake anateseka kukosa msaada. Hata kama yeye alikuwa anateseka, lakini aliamini kwamba Farida ndo alikuwa anateseka zaidi. Nisamehe Farida, nisamehe sana, huenda mimi ndo nimekosa, maana nilimwamini Rosie, nilimwamini na kujua kwamba ana akili kama za kwetu, kumbe roho mbaya, chuki na tamaa zilikuwa zimemjaa. Xiomara alizungumza huku mkono wake ukiwa katika paji la uso wa Farida. Kile neno ambalo lilikuwa linatoka mdomoni mwake liliambatana na maumivu.
liliambatana na machozi. Alikuwa akiumia kuona amemuingiza rafiki yake katika matatizo. Alikuwa akiteseka mno. Hakupenda kuona maisha ya Farida yakiwa kitandani muda wote. Alijikuta akiwa anampiga busu rafiki yake kisha akawa ametoka nje mpaka alikutana Rashidi akiwa amekaa katika kiti cha kifalme hivi. Alimpa salamu ya kawaida tu kama alivyozoea, lakini haikupokelewa hadi pale ambapo alijitokeza binti mwingine na kuonyesha jinsi gani mtu yule alikuwa akisalimiwa. Moyoni aliweka tabasamu, alifurahi kukutana na watu ambao walikuwa na utamaduni mpya kabisa. Alimtazama Rashid na kusema, tunaweza kuongea? Ya, bila shaka. Sawa. Xiomara aliweka koo yake sawa. Akatazama jua ambalo bado lilikuwa ni changa kisha akaendelea. Ndugu yangu anaumwa sana. Ana msumari katika kichwa chake lakini pia ana risasi. Sijajua mtamsaidia vipi, isitoshe ana ujauzito. Hata usijali. Una maana gani? Wataalamu wanaendelea kuandaa dawa. Wewe kuna maji ambayo unatakiwa kuweka kwenye mikono yako ili vidonda vyote hivyo vipone, na yule bado kisu kipo jikoni kikiwa tayari kwa ajili ya kazi, basi watamtoa kila kimoja wapo, Rashid alisema. Xiomara ilibidi ashushe pumzi. Aliposikia kuhusu kisu na moto alizidi kuchanganyikiwa. Uso wake ulibadilika ghafla akauliza, ina maana hakuna hospitali? Swali hili likamfanya Rashid kucheka kidogo kisha alisema, ndio, si ni watu wa msituni, tunajitibu wenyewe. Hata hivyo usiogope kuhusu kutolewa risasi. Aliweka kituo akavua eneo la mbavu yake ya kulia. Eneo hilo lilikuwa na kovu kubwa mno. Xiomara hakufahamu lina nini. Alijikuta akitoa macho. Unaweza kupagusa tu, Rashid alisema. Ilibidi Xiomara aguse hata kama uoga ulikuwa ndani yake. Ilikuwaje hapa? Risasi mbili zilitua hapa. Nikatolewa na wafua vyuma. Ngoja nikaongee nao muda huu, alisema Rashid kisha akawa ameondoka zake akielekea upande wa pili. Xiomara alikaa pale kwa dakika kama 10 hivi huku akiwa anashangaa baadhi ya vijana wa kiume ambao walikuwa wakipita na mishale yao. Akawa amesimama, alikuja Jamara akiwa na mtungi kichwani. Umeamka saa ngapi? Jamara aliuliza akiwa anatoa mtungi. Muda sio mrefu, hata hivyo sijalala maana nimeamshwa mapema sana. Ndio kawaida hapa. Habari za kulala hadi saa 4 hatuna. Vipi mikono yako? Umepewa dawa? Hapana. Hebu kwanza nione, Jamara alisema. Ilibidi Xiomara anyoshe mikono yake na kumkabidhi mlembo yule ambaye alianza kutazama mmoja baada ya mwingine. Mikono mbona ipo hivi? Jamara aliuliza. Haya matundu ni misumari na hivyo vidonda ni moto. Ilikuwaje kuhusu moto? Nitakwambia, Xiomara alisema. Alipanga kumwambia Jamara kwa muda ule, lakini alipomwona Rashid akirudi ilibidi azuge kwa kumwahidi kwamba angemwambia kwa siku nyingine. Rashidi alikuwa ameongozana na vijana wawili wa kiume ambao hawakuzidi miaka 27. Miili yao ilikuwa imejazia hivi. Kisha aliingia nao ndani. Dakika mbili mbele walitoka huku wakiwa wamembeba Farida. Nifuate, Rashid alisema akimwambia Xiomara. Xiomara na Jamala iliwabidi wapige hatua kufuata watu wale ambao walikoma kwenye moja kati ya kibanda ambacho kilikuwa wazi huku kimezwa kwa jua. Hapo ndipo walikuwa wakifua kila aina ya chuma. Majembe, mishale, mundu pamoja na mapanga yalikuwa yakizaliwa eneo hili. Walipofika walimlaza Farida katika utufe ambao ulitengenezwa kiumaridadi kwa kutumia ngozi ya twiga, kisha vijana walikaa pembeni yake wakimtazama mfuaji vyuma ambaye alikuwa jikoni akifua vyuma. Kisu sikipo tayari au? Aliuliza Rashidi. Ndio namalizia hapa, alijibu mfua vyuma. Hamwezi kuwa serious. Ina maana mnataka kumweka kisu kile ambacho kipo jikoni? Xiomara kauliza. Hakuzoea jambo hili, kwake aliona kama ni kitu kigeni. Kumbe kwa wenyeji ilikuwa ndio njia yao ya asili ambao kila aliyekuwa ameshikwa na jeraha kama kuchomwa na kitu chenye ncha kali ama kupigwa risasi, basi njia hii hutumika ya kutumia kisu kilichokaa katika moto kwa muda mrefu kilitumika. Hii njia anapona kwa haraka mno, mfua vyuma alisema. Na vipi akifaje? Xiomara kauliza. Swali lake likafanya vijana kucheka. Mnacheka wakati nauliza ili nijue. Hebu tulia kwanza, Rashid alimpoza Xiomara. Jamani, mshikeni huyo binti, tunamtoa risasi sasa, mfua vyuma alisema huku akiwa anatoa kisu katika jiko. Kisu kilichotolewa jikoni huku kikiwa kimekolea moto kilitoa katika ngozi ya Farida. Maumivu ambayo aliyapata hayakuwa ya mfano. Mtoto wa kike alilia. Xiomara ilibidi apeleke macho pembeni licha ukatili aliokuwa nao kuanzia tangu akiwa mtoto, lakini kwa kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake kilimfanya ashindwe hata kutazama. Dakika tatu zilitosha kwa kisu kupambana na ngozi ambayo ilikuwa imeshikilia risasi.
Hatimaye kilifanikiwa na risasi ikadondokea katika bakuli ndogo ambayo ilikuwepo kwa chini. Farida hakuwa tena na nguvu, alipoteza fahamu hapo hapo. Xiomara alimkimbilia rafiki yake na kumkumbatia. Damu ambazo zilikuwa zikiendelea kumtoka katika sehemu iliyotolewa risasi zilimfikia yeye. Bado msumari kichwani upo, Rashid alisema akiwa anamwambia mfuaji. Upo sehemu mbaya sana. Tunaweza kuhatarisha maisha yake na pengine hata kufa kabisa. Ina maana haitawezekana? Ndio, labda kishajifungua, mfuaji alisema. Rashid alitafakari kwa muda kisha alitupa macho yake upande wa pili ambako kulikuwa kuna jiko ambalo juu yake kulikuwa na chungu. Unatakiwa kama mikono yako kwenye yale maji pale, alisema Rashida akimwambia Xiomara. Macho ya Xiomara yalisafiri hadi katika chungu. Alitazama kwa umakini, aligundua katika chungu kile kulikuwa na maji ambayo yalikuwa yanachemka. Kwa nini? Akauliza Xiomara. Tiba mikono yako, vinginevyo utaoza, mfuaji alijibu. Sawa. Xiomara alitikia japo kishingo upande, kisha akawa amemwacha Farida na kupiga hatua katika chungu kwa ajili ya kusafisha mikono yake ili aweze kuwa mzima. Msikilizaji, tuweke kituo hapa katika sehemu ya tatu. Timdoni Mila wako njiani kuja kumfuata Xiomara. Na wameharibikiwa gari mbili, lakini tairi 4 ziko vizuri. Kwa ni swala la kuhamisha tairi kutoka gari moja kwenda jingine ili safari ya kuzama ndani ya msitu iendelee. Lakini vipi kuhusiana na Teresia? Amechukuliwa na nani katika ule msitu na yuko wapi? Wataanza kazi ya kumtafuta Teresia kwanza kisha kumtafuta Xiomara, au wataanza na Xiomara kwanza kisha kupotezea kuhusu Teresia, au itakuwaje? Lakini Teresia ndo huyu hapa. Ameambiwa aweke mikono kwenye chungu kinachechemka maji ya moto. Lakini pia rafiki yake kashatolewa risasi, lakini msumari unaambiwa kwamba anaweza kufariki labda baada ya kujifungua ndipo atolewe msumari. Je, watafanikiwa ama itakuwaje? Don Mila anasubiri taarifa za kuonekana kwa Xiomara nyumbani kwake. Rosie yupo kwa Don Mila akiwa amemhamishia kesi Xiomara. Xiomara anatafutwa. Ndio simulizi yetu na ilikuwa ni sehemu ya tatu. Usikose kuwa nami katika sehemu ya 4 kujua nini kiliendelea. Tukutane hapo, lakini ndani ya S-Mix hapo inapatikana mpaka mwisho kabisa. Na kama unatumia iPhone tucheke kupitia simu nambari 0677 062 012 ujipatie simulizi mpaka mwisho sasa hivi bila kusubiri. Na maanisha bila kusubiri kweli. Sasa hivi unaipata mpaka mwisho. Bye bye. Karibu tena msikilizaji kwenye sehemu ya 4 ya simulizi yetu tamu kweli kweli, Xiomara anatafutwa. Tulipokutamisha katika sehemu ya tatu ni pale ambapo tulikuwa tuko ndani ya msitu wa Banda, katika jamii ya watu waishio msituni, ambako huko alikuwa anapatikana Xiomara pamoja na Farida. Na wakati huo Farida alikuwa yupo kwa mfua chuma ili kutolewa risasi katika mwili wake. Jamani, mshikeni wa binti tunamtoa risasi. Mfua chuma alisema huko akiwa anatoa kisu katika jiko. Kisu kilichokuwa kimetolewa jikoni huku kikiwa kimekolea moto kilitoa katika ngozi ya Farida. Maumivu ambayo alikuwa ameyapata hayakuwa na mfano. Mtoto wa kike alilia. Xiomara ilibidi apeleke macho pembeni licha ya ukatili aliokuwa nao kuanzia tangu akiwa mtoto, lakini kwa kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake kilimfanya ashindwe hata kutazama. Dakika tatu zilitosha kwa kisu kupambana na ngozi ambayo ilishikilia risasi. Hatimaye kilifanikiwa na risasi ikadondokea katika bakuli kidogo hivi kilichokuwa kipo kwa chini. Farida hakuwa tena na nguvu, alipoteza fahamu papo hapo. Xiomara alimkimbilia rafiki yake na kumkumbatia. Damu ambazo ziliendelea kumtoka katika sehemu aliyotolewa risasi zilimfika yeye. Bado msumari kichwani upo, Rashid alisema na kumwambia mfuaji. Upo sehemu mbaya sana, tunaweza kuhatarisha maisha yake na pengine hata kufa. Ina maana kwamba haitawezekana? Ndio, labda akishajifungua, mfuaji alisema. Rashidi alitafakari kwa muda kisha alitupa macho yake upande wa pili ambao kulikuwa kuna jiko ambalo juu yake kulikuwa na chungu. Unatakiwa kuweka mikono yako kwenye yale maji, alisema Rashidi akimwambia Xiomara. Macho ya Xiomara yalisafiri hadi katika chungu. Alitazama kwa umakini akagundua katika chungu kile kulikuwa kuna maji ambayo yalikuwa yakichemka. Kwa nini? Aliuliza Xiomara. Tiba mikono yako vinginevyo utaoza, mfuaji alijibu. Sawa. Xiomara alitikia japo kishingo upande, kisha alimwacha Farida na kupiga hatua katika chungu kwa ajili ya kusafisha mikono yake ili aweze kuwa mzima. Kilichoendelea msikilizaji, basi tutakipata kwa uzuri sana ndani ya sehemu hii hapa ya tatu. Sabda Fundo, mtunzi wa simulizi yetu, director Owen kutoka Simulizi Mix na ambaye niko nyuma ya maiki. YouTube channel Simulizi Mix and application S Mix App, WhatsApp ni 0677062012. Ni pamoja kujua nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli. Xiomara anatafutwa. Tunaendelea.
Majira ya saa 10 jioni, gari ambalo lilikuwa na kina Daniela lilisimama katika njia panda ya mji wa Hohae na Zaga. Ukingoni kabisa mwa barabara ndio lilikuwa limesimama gari hili. Aliyesimamisha gari hakuwa mwingine bali ni Romi. Akiwa kama dereva aliwatizama wenzake kisha kaweka tabasamu. Wenzie walishangaa kwa nini alikuwa amesimamisha gari ilhali ilibidi wafike kwa Don Miller. Kila mmoja aliamini kwamba kwa Don Miller ndiko gari lingeweza kukoma, yani ndiko kulikuwa kuna kama kituo kikuu cha safari yao. Safari ambayo haikuwa na mafanikio. Baada ya kuwatazama kila mmoja usoni, akarudisha macho mbele. Aliweka umakini katika usukani bila hata kuzungumza lolote, akawasha gari na kuondoka. Kina Daniela wakabaki wakiwa wameduaa tu, hawakuelewa lengo la Romi kusimamisha gari. Daniela ikabidi aulize, kwa nini simamisha gari? Nilipanga niseme kitu. Kipi hicho? Kwa nini tusianzishe mishe zetu wenyewe kuliko kuendelea kumtumikia mtu ambaye ametuchukua tangu tukiwa wadogo, ameua wenzetu wengi na bado hata sisi tunaenda kufa. Na hakika huku ambako tunaelekea ni kufa tu. Romi, embu acha kuwaza ujinga basi. How many missions we didn't complete? But still he was there to give us another mission. Akamaanisha kama ni mission ngapi hatukujakamilisha, lakini bado aliendelea kutupa mission nyingine. Kuwa na amani Romi, au unahisi atatuua? Daniela aliuliza huku akiwa anaweka sura ya hasira hivi. Romi hakuwa tayari kuendelea na safari ile. Akili yake iliwaza kutoroka, na kama angeweza ama wenzake wangemuelewa basi wangeanzisha maisha mapya. Mbele yake alishaona kifo kutoka kwa Don Miller. Matumaini kwamba angeweza kuachiwa huru hayakuwepo kabisa. Kitu ambacho kwa Daniela hakukubaliana nacho hata kidogo. Yeye alikuwa tayari kwenda kwa Don Miller hata kama kazi ambayo wametumwa haijakamilika. Naona kama vile tunaingia katika kifo. Ya, naona kabisa maisha yetu yanapoenda kuishia. Romi alisisitiza, hakuacha kutazama mbele. Hatuwezi kukata tamaa hivi. Na mimi nitapambana. Nitaongea na Don Miller vizuri then tutaona kipi ambacho kinaendelea, lakini swala la kuanzisha kundi jingine hapana. Sijioni niko huko. Alisema Daniela kisha akametoa kitambaa na kufuta damu ambayo ilikuwa ikimtoka katika jicho. Akiwa kama kiongozi wa msafara ilibidi kila mmoja amsikilize, ambapo safari ilipamba moto. Dakika 20 mbele walifanikiwa kuingia Haoe tauni. Waliutazama mji jinsi ulivyokuwa unapendeza, kisha hao waliachana nao. Walikanyaga mafuta kwa mara nyingine tena ili kuingia ndani ya DMH. Huko wangekutana na Don Miller kisha wangejua nini ambacho ingefuata, ingawa wengi wa wasichana walikuwa na wasiwasi, lakini hawakuwa na jinsi, kwa lazimu kuendelea na safari ile. Mwendo wa msafara wa rais, safari yao ilifika tamati ambapo walifika katika nyumba ya Don Miller. Kisha alishuka Romi hadi getini. Alichezea swichi iliyokuwa iko mara pale kwa kuingiza namba maalum ambazo mlango ule ungeliweza kufunguka. Macho yake alitazama geti ambalo taratibu ilianza kufunguka hadi ilipokuwa limefika mwisho. Akarudi tena katika gari akiwatazama wenzake kisha akauliza, "Are you ready guys?" Akamaanisha kwamba mko tayari mabibi. Ready for? Akamaanisha kwamba tayari kwa kinachoenda kutokea. Alisema na kuweka tabasamu. Wenzake walibaki wakiwa wanamtizama, hakuna ambaye alikuwa ameelewa nini alikuwa anamaanisha, hivyo walikaa kimya. Na baada ya kuona watu wale wamegoma kumpa ushirikiano, aliingiza gari ndani. Macho yake alitazama kwa pembeni mara baada ya kuingia ndani. Alimwona Don Miller akiwa amekaa katika kiti kwenye eneo la bwawa la kuogelea, huku pembeni yake kukiwa kuna kiredio kidogo hivi ambacho kilitoa sauti ya muziki. Alishakiona kumpungia mkono Don Miller lakini hakupokelewa. Ni kama Don hakuwa anamtizama. Gari likasimama katika eneo la maegesho ambako kila mmoja alishuka na kupiga hatua hadi sehemu ambayo Don Miller yupo. Walijipanga kimstari na kumtizama. Samahani Doni, hatujafanikiwa kumpata, Daniela alizungumza huku akiwa ameweka mkono katika eneo la jicho. Kwa dharau Don Miller alizima redio kisha akawatizama wasichana na kuhesabu namba zao kimya kimya. Yuko wapi Teresia? Doni akauliza huku akisimama. Swali lilikuwa ni gumu. Kila mmoja alitetemeka moyoni mwao, waliomba wasije wakapewa adhabu ambayo ingehatarisha maisha yao. Walitazamana. Hamjasikia? Don Miller akauliza tena. Safari hii alitoa basto lake na kuikoki vyema. Uoga na wasiwasi uliwakumba kwa pamoja, wakajikuta wakiwa wanazidi kutetemeka. Licha kuwa na hali ya ubaridi, lakini miili yao iliolowana kwa jasho lililokuwa likiwatoka kila dakika. Don alipiga hatua hadi kwa mtu wa mwisho upande wa kulia, akamtazama usoni. Alikuwa ni binti wa makamo hivi ambaye kwa wasichana wale ilikuwa ni kama alikuwa ni wa mwisho. Zungumzo yake ilikuwa ni ya kiuoga sana kuliko hata ilivyokuwa kwa wenzake. Doni, tusamehe, binti alisema.
Yaani najua wewe hujawahi kuwa mwongo. Niambie wapi alipo Teresia. Doni, she is. Mmoja kati ya wasichana ambaye alikuwa ni wa pili alitaka kujibu, lakini kabla hajamaliza risasi ilitua katika mguu wake wa kulia. Sijakuuliza, zamu yako itafuata. Don alifoka, hakupenda kuingiliwa pindi alipokuwa akizungumza. Alitaka pale ambapo anatoa neno basi wote wanakaa kimya. Kila aliyediliki kuingilia mazungumzo yake basi cha moto angekiona. Mwenyewe aliita kufunza adabu. Kama angelishika kisu kwa wakati huo basi kingeishia mkononi ama eneo lolote la mwili. Baada ya kumfunza adabu, binti huyo alimgeukia Daniela ambaye alikuwa amesimama katikati. Wewe ni kiongozi, wewe ni mtu ambaye nakuamini kwa kila kitu. Usitake kuniaminisha kwamba nina kizazi ambacho sio chenyewe. Usitake kuniambia kwamba mmempoteza Teresia na mmeshindwa kurudi na Xiomara. Nini? Ni kweli bosi, tumeshindwa kumpata Xiomara na Teresia amevutwa na watu wa msituni. Tumeja. Nyamaza, mpumbavu wewe. Alifoka akimfokea Daniela huku akiwa amenyosha bastola katika kichwa cha Daniela. Inakuwaje unarudi hapa bila Xiomara? Si bora ungelikufa tu nikajua moja kuliko kurudi bila kukamilisha kazi. Hivi mnakumbuka niliwaambia vipi? Aliuliza Don. Ndio nakumbuka. Unakumbuka nini? Tusirudi bila Xiomara, iwe yeye mwenyewe au kichwa chake. Then yuko wapi? Wapi yupo Xiomara? Namuhitaji Xiomara hapa nao. Au ngoja, Benina, Nina. Don Mila alimuita mmoja kati ya wasichana ambaye alikuwa akifunga madawa kulevya katika mifuko kwenye eneo la kibaraza. Benina aliacha kufunga kisha alipiga hatua hadi katika eneo ambalo yupo Don Mila, akatoa salamu ya heshima. Kachukua mkasi ule ambao tunakata plastics. Yes. Doni aliitikia na Benina aliondoka mara pale. Kila mmoja aliyekuwa katika eneo lile alijua ni adhabu gani ambayo inakwenda kuwakuta. Romi alidondosha machozi. Wote waliingia na wasiwasi, kwani walikuwa wanamjua Doni. Walimfahamu vizuri pindi anapokuwa anataka mkasi, basi kama sio sikio lingetoka katika mwili, huenda kiungo chochote pile wangekikosa kwa siku ile. Nyuso zao zilisinyaa ghafla, amani katika mioyo yao ikapotea mazima. Walitamani walau wangeweza kumwelewa Romi ambaye alikuwa amewataka wasiende kwa Don Mila. Benina alirudi na mkasi kisha kama mkabidhi Doni. Kila mmoja avue kiatu cha mguu wa kulia, Don Mila alisema huku akiwa ameshika mkasi na kuuchezea vizuri. Inaonekana anataka kukata kidole au? Daniela alijiuliza, akainama ili avue kiatu, lakini alizuiliwa na kuambiwa akae pembeni, adhabu yake ipo nje ya wale sita waliobakia. Don Mila alipita kwa kila msichana na kukata kidole cha mwisho, kisha alivyokusanya kwa pamoja akamkabidhi Daniela kwa akisema, hili la leo ni onyo. Next time nikiwatuma hakikisheni kwamba mnafanya kile ambacho nimewaambia. Mnaweza kwenda. Asante Doni. Walizungumza mabinti kwa nyakati tofauti tofauti, kisha wao wakaondoka zao huku wasijue nini ambacho kingefuatia baada ya kupewa adhabu ile. Katika eneo lile alibaki Don Mila na mwanae Daniela wakitizamana kwa muda, kisha Daniela akasema, inaonyesha Rosie anajua kila kitu. Una maana gani? Ingelikuwa ni Xiomara basi asingeenda msituni. Kwa nini? Yupo kule kukimbia matatizo. Kumbuka alipokuja hapa alisema, halafu Doni msituni kunatisha sana. Let's change the topic bana. Akimshabadilisha mada. Daniela alizungumza. Kwake hakuwa tayari kuendelea na mission ya kumtafuta Xiomara kwa kisingizio kwamba yeye ndo alikuwa ameondoka na dhahabu. Alihisi kama siku zani kwamba huenda dhahabu zimechukuliwa na Rose. Hivyo aliona ni bora kama Don Mila akienda kumbana, huenda akizungumza ukweli juu ya wapi dhahabu zipo kuliko kuendelea kupoteza vijana kwa kuamini kwamba Xiomara ndo amechukua dhahabu. Nenda kamuulize Rose, maana kumbuka yeye ndo chanzo cha kila kitu. Yeye ndo ambaye aliwatoa wale hapa. Rose huyo huyo ndo ambaye alikuwa amekutwa kwa liki. Unahisi kwamba alikuwa anafanyaje kule? Unachokiongea nilikuwa nakiwazia pia, lakini nilikuwa nataka kumrudisha na Xiomara pia katika kundi. Achana na hilo Doni. Tuna vijana wengi sana tunaweza kuteka wengine alafu maisha yakaendelea. Kwani mimi Xiomara na hawa kina Rose sijui Romi unatupataje? Tumia hiyo njia utawapata wengine, ila kwa sasa hivi nenda kwa Rose. Alafu kwa nini umeumia jichoni? Ndio maana nakuambia kuendelea kumfuatia Xiomara ni kutupoteza sisi sote. Alisisitiza Daniela, kisha kama ameondoka zake huku akimwacha Don Mila akiwa anatafakari juu ya kile ambacho alikuwa ameambiwa. Alichoambia Daniela aliona anapaswa kukifanyia kazi haraka iwezekanavyo. Akaondoka kuelekea maabara ambako alikuwa ametoka na chupa yenye sumu aina ya botulinum. Aina hii ya sumu ni hatari zaidi, ambapo kama ingefika mwilini mwa binadamu na kuchanganyika na damu, basi dakika 2 zingetosha kwa binadamu huyo kupoteza maisha.
Mara zote pindi Doni alipokuwa anataka kumua mtu kwa kutumia sumu, alitumia aina ya sumu. Leo alikuwa anataka kujua ukweli, ambapo alichukua aina hii hapa akainyonya katika sindano kisha akaelekea gereji. Alipofika mlangoni alisikia kama kulikuwa na sauti ya mtu akilalamika. Niache, niache. Masikio yake alipitisha sauti hii hapa. Haraka sana akafungua mlango na kuingia ndani. Macho yake alikutana na Daniela ambaye alikuwa amemshika Rose shingoni kwa akiwa anamburuza uso katika ukuta uliokuwa haujapigwa plasta. Daniela, unafanya nini hapa? Alihamaki Doni Miller. Alipiga hatua na kumtoa Rose katika mikono ya Daniela ambaye alikuwa akihema kwa hasira sana. Damu zilikuwa zimetapaka katika kuta huku ngozi ikibaki katika kila eneo ambalo sura ya Rose ilikuwa imepita. Doni Miller alimtazama Rose usoni, alikuwa tamaniki. Uso wake ulikuwa umelowana kwa damu huku upande wa jicho la kulia usionekane kabisa. Kwa nini unamfanyia hivi? Doni Miller aliuliza. Alitakiwa kusema ukweli na sio kunidanganya. Hadi sina jicho. Unapenda mimi niwe hivyo? Ukweli gani? Alafu ona, umemtoa hadi jicho mwenzio. Doni alitamaki baada ya kuona Rose hana jicho. Daniela alikuwa amechukizwa na kitendo cha Rose kuiba dhahabu alafu wao wanaingia katika msako ambao ulimpotezea jicho lake moja. Naye hakuwa tayari kuona Rose akiwa na macho mawili, kitu ambacho kilimfanya mara baada ya kuachana na Doni Miller alienda katika eneo linaloitwa gereji na kulipiza kisasi kwa kumtoa Rose jicho huku akimburuza katika ukuta. Hebu toka nje kwanza, Doni alisema na kumrudisha Rose katika kiti ambapo alikuwa kabla. Akamtazama Daniela ambaye alikuwa akiondoka huku akiwa amefura mno. Alitazama hadi alipokuwa amezama kisha akarudisha macho yake katika kiti. Aliona kisu kimoja na jicho ambalo aliokota vyote kwa pamoja. Akaweka tabasamu na kusema, unajua kwa nini alitaka kuua? Kwa nini? Mimi mnanionea tu, sijui lolote lile. Sijachukua dhahabu, Rose alisema, mwili wake haukuacha kutetemeka. Kifo chako kitakuwa kibaya sana endapo kama tutosema ukweli, kwa sababu ulinisaliti. Ulinisaliti, ila nataka kujua ukweli. Nani ambaye alikuwa nyuma ya mchezo? Kituo chenye swali kilisimamisha mazungumzo yao. Rose alifikiria, alipewa nafasi ya kujitetea kwa kusema ukweli juu ya nani ambaye alikuwa yuko nyuma ya mchezo. Alikumbuka siku ambayo alikuwa na kina Xiomara walipanga hadi anawasaliti. Moyo wake uliumia mno. Niko na botulinum hapa, na nadhani hii hapa aina ya sumu unaifahamu vizuri sana, Don Miller alisema huku akiwa anaweka chupa ya sumu katika meza kidogo hivi kilichokuwepo pembeni ya kiti. Akaendelea, unaweza kuniambia ukweli ni wapi dhahabu zangu zipo baada ya kuendelea kunizungusha hapa? Swali lile likawa limeenda sambamba na kutingisha kwa sindano kisha ilitazamwa huku ikiwa imenyoshwa kwa juu. Rosie alihema, mapigo ya moyo wake yalimwenda mbio, akili yake ilicheza haraka mno. Akakumbuka mara ya mwisho dhahabu zilikuwa ziko nyumbani kwa Liki Mbili. Yeye ndo alikuwa ameingiza dhahabu zile mara pale. Kwanza alishusha pumzi, akamtazama Don Miller kisha akasema, ipi hatima maisha yangu? Hakuna zaidi ya kuwa huru na maamuzi yatabaki kwako. Kuungana na mimi au kutokuungana na mimi. Okay, unamaanisha nini? It's me who took everything. Akimaanisha kwamba nilikuwa ni mimi. Nilikuwa mimi nilichukua kila kitu. Rose akazungumza kwa uoga mno. Damu zikaendelea kumtoka, alijikuta akiwa katika kuzizuia, lakini alishindwa. Nguo ambayo alikuwa ameivaa ililowana damu. Hakuacha kulia na kuomba achiliwe. Nani ambaye alikuwa nyuma yako? Xiomara, Farida na Ricky. Then what happened? Akimaanisha kwamba nini kilitokea? Ni Liki akataka kutusaliti. Kwa hiyo dhahabu ziko wapi? Nyumbani kwa Liki. Kuna eneo ndiko alikokuwa anaweka. Okay, tunaenda, ila tusipozikuta na kuua, Don Miller alisema kisha kama amesimama na kuondoka zake huku akiwa anaacha ile sumu katika kimeza. Rose alibaki akilia, hatima ya maisha yake ilikuwa haijulikani. Hakuamini kama amegeuka kuwa chongo kwa muda mfupi tu. Hasira zilimpanda moyoni, alijisemea, mtu wa kwanza baada ya mimi kurudi katika hali yangu atakuwa ni Xiomara. Nitamtafuta kwa gharama yoyote ile na nitahakikisha kwamba anaingia katika mikono yangu. Nitakuzika Xiomara. Aligusisha bega katika shavu kwa sekunde hivi. Dhahabu zilimponza. Tamaa yake ilimuingiza katika mateso ambayo hakuyatarajia. Aliamini kwamba mara baada ya kuiba dhahabu angepata pesa, lakini mambo hayakuwa hivyo. Ni jicho lake ndo lilikuwa limetoka huku dhahabu zikirudi kwa Don Miller. Maana alidiliki kusema wapi alikuwa ameweka, na vijana wa Don Miller walifunga timu kuzifuata. Ada.
Kurudi kwa dhahabu katika mikono ya Don Miller kuliangua furaha kwa mmiliki huyu, lakini katika moyo wa Rose kulikuwa na kisasi kwamba kwa namna yote ile atahakikisha anawatafuta Farida na XIOMARA. Atatumia gharama zozote zile ili wawili hawa awaangamize, awaue, na kama angelishindwa kabisa basi angewapa ulemavu kama ambavyo yeye alikuwa amepewa na Daniela. Lilichomoza jua mashariki kisha likawa limepitisha miswada mbalimbali kwa viumbe wote ambao walikuwa wakipatikana chini yake, kuanzia baharini hadi nchi kavu, msituni hadi katika maeneo ya wazi. Kila kiumbe alikuwa amepata utamu wa jua hili. Wenye kwenda makazini walikwenda na wale ambao walibaki nyumbani hawakuacha kufurahia uzuri wa jua pindi lichomozapo. Ungeona wakitoa migongo yao na kuanika pahala tulivu kabisa huku wakisifu uzuri wa siku. Ndege pamoja na mimea iliungana na binadamu katika kusifu na kutukuza ukuu wa jua. Muda wote walifurahia kuiona siku mpya ikiwa na mwanga na si tena kiza kilicho kimetokana na wingu. Wakiwa wanafurahia asubuhi, kumbe nayo haikutaka kufurahiwa. Taratibu ilijiondoa. Bunge la watafutaji likawekwa katika kikao maalumu cha kujadili ukali wa jua. Ilikuwa ni mchana tayari, kila mwenye mishemishe alisema kuhusu ukali wa jua. Waliokuwa mashambani walianza kujirudisha huku wauza maji wakipata hela kutokana na watu wengi kuhisi joto pia kuishi kwa kiu. Mimea nayo haikuacha kujitutumua ili kukabiliana na ukali wa jua. Pindi upepo ulipokuwa umekuja, basi majani yalidondoka chini na kufanya mmea kunawiri vizuri sana. Chenye kishindo kina mzizimo naambiwa. Hatimaye jua lilianza kupoa taratibu, ukubwa na ukali wake ukawa mdogo, nguvu ya kuendelea kutengeneza mwanga katika uso wa dunia ikapotea. Dalili ambayo ilionyesha wazi kwamba siku ilikuwa imeisha. Ilipofika mida ya saa 12:35 jioni, wakazi wa mji wa Haoe walipeleka macho yao upande wa mashariki, wakalitazama jua pindi lilipokuwa likizama, kisha wakabadilisha mwelekeo wa macho yao na kutazama upande wa mashariki ambako ulitokezea mwezi mkomavu kiasi wenye kutoa nuru. Ndege sasa hawakuwa na hamu ya kufurahia dunia. Wanyama wafugwao waliona wamepata pumziko la miili yao. Walirudi kwa watawala wao ili kujiweka sawa kwa ajili ya siku inayofuata. Hatimaye masaa yakasogea na mbaramwezi ikatanda katika mji wa Haoe. Siku ya kwanza ikazama misili ya meli ya Titanic. Historia ikaimeza tarehe ya siku hii. Kuzama kwa siku hii kulifanya kukamilika kwa siku ya kwanza, siku ya pili hadi zilipofika siku 30 na kupinduka mwezi. Miezi minne ikawasabahi na kuyayuka huku kila kitu kikibadilika moja kwa moja. Kuanzia upande wa Don Miller ambao waliendelea kufanya mauaji, lakini safari hii ilikuwa ni kwa siri sana tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Uangalifu mkubwa aliuajili ndani ya kikosi chake, hakupenda kufanya waziwazi kutokana na kukosa mpinzani wa kibiashara ambaye alikuwa ni Likiliki. Liki ndio ambaye alikuwa akimtambia muda wote. Alikuwa anataka kumuonesha ubabe hata mbele za watu, na ndio maana kwake kutuma kikosi kiende kikafanye mauaji katika eneo fulani ilikuwa ni kawaida bila hata kuhofia kama polisi wangeweza kumtafuta mara. Akiwa na timu yake aliendelea na misheni zake mbalimbali za mauaji. Alihakikisha kila aliyekuwa anaingia katika biashara yake basi anaondoka naye mazima. Aliimarisha genge lake kupitia kwa vijana wake ambao Daniela alikubali kushirikiana na Rosie kwa kuwa aliomba kurudishwa katika kikosi. Rosie alijirudi makosa. Alimwomba Don Miller msamehe huku akidai kwamba tamaa za pesa na kutaka kuwa huru ndiko kuliko muingiza katika mikono ya XIOMARA, kisha kuwasaliti na kwenda kwa Liki ambako huko alipata kile ambacho alikuwa anakipenda kwa muda mfupi sana. Don Miller bila hata hiana wala kinyongo alikubali kumrudisha Rose katika kikosi, akampa mamlaka sawa na Daniela ili wazidi kupendana. Unyama ukawa unyamani. Kila misheni mpya ambayo ilikuwa iko mbele yao ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanaikamilisha kwa wakati sahihi kabisa. Wakiwa na wasichana waliokuwa wamelelewa na Don Miller, basi walifanya na kutii kile ambacho alikuwa akiwaambia. Rosie aliamua kubaki kwa Don Miller kwa kuwa alitambua wazi kwamba ilikuwa ni njia rahisi sana yeye kuanza maisha mapya. Maisha ambayo yangemrahisishia kumpata XIOMARA na kumwangamiza. Aliona akiwa kwa Doni atarahisisha kila kitu endapo tu atafanya kazi kwa bidii na kuwekeza nguvu. Wakati Rosie akiwa anawaza kuhusu kumpata XIOMARA, Don Miller akili yake ilikuwa kwa huyo huyo XIOMARA.
Doni akiwa chumbani kwake akapokea bahasha ambayo ilibebwa na Romi ambaye alisimama mlangoni kisha kama mkabidhi na kuondoka zake. Mikono ya Doni ilifungua bahasha ile. Alichokutana nacho kilikuwa ni kitu cha hela. Utajiri mkubwa ulikuwa mbele yake endapo tu kama akiwa tayari kwa kila kitu. Tunatambua kwamba wewe una uwezo wa kutengeneza chips. Tunataka chips kwa ajili ya kukamilisha idara yetu ya kijasusi. US dola 500 bilioni ziko mezani endapo kama utatukamilishia hili. Don alisoma ujumbe ule ambao ulikuwa umeandikwa katika karatasi, akili ikamruka ghafla. Aliona dili kubwa sana na hela ambalo kama angeweza kulifanikisha kwa haraka huenda angelikuwa ni tajiri namba moja katika uso wa dunia hii. Akawaza kuhusu chip. Alikumbuka bado yupo nazo katika maabara. Ilibidi aache kila kitu kisha aende hadi maabara. Bahati nzuri alikutana na daktari ambaye alikuwa akitengeneza baadhi ya kemikali. Akasogea karibu yake na kuweka makazi. Akatafakari kwa kitambo kidogo na kusema, serikali imeniahidi dola bilioni 500 endapo kama tutatengeneza chip kisha tutawauzia. Chip kama ilipo Xiomara? Ndio. Mbona guna? It's so hard to get it. Akamaanisha kwamba ni ngumu sana kuipata. Kiaje? Sijakuelewa. Kompyuta iliyo na virus na nimepoteza mafaili yote, alafu kibaya ni kwamba kile ambacho kipo katika mwili wa Xiomara ndicho kinaweza kujizalisha na ndicho ambacho kilichobeba system nzima. Alizungumza dokta kisha kame peleka mkono wake katika kipanya na kuichezesha kwa dakika kama moja hivi. Mfumo wa mwili wa binadamu kama umejionyesha kwenye kioo cha kompyuta. Akazumu eneo la kichwani kisha akasema, ukiona imefika katika pointi, yani karibu kabisa na ubongo wa mbele, basi kuna mawili. Lipi hilo? Kumpoteza Xiomara au kuipoteza chipu, ama vyote kwa pamoja. Kwa nini imekuwa hivi? Sio mimi, bali mfumo, alisema daktari. Alichokuwa anakimaanisha daktari ni kwamba kuna uwezekano mkubwa wa chipu kupotea, ambapo katika pointi ambazo alikuwa ameziorodhesha zilibakia kidogo sana ili chipu ikutane na ubongo wa mbele, kwa kuwa ilikuwa ikitembea. Jambo hili likazidi kumchanganya na kumvuruga Don Miller. Unajua huyu ndiye aliyewekewa chipu yenye gharama na ndio mama kuliko hizi nyingine, alisema daktari. Kwa hiyo kama inawezekana tumtafute. Tunafanyaje ili kuipata sasa? No way out. We need to find her by any means. Akimaanisha kwamba hakuna njia, inabidi tumpate kwa njia yote ile. Daktari alisema. Ulikuwa ni mpango wa Don Miller kutengeneza chipu ambazo angeziuza katika kitengo cha juu vya serikali kwa kuwa tayari zilikuwa zimeshakuwa na hela. Lakini kibaya ni kwamba chipu mama ambayo ilibeba mfumo mzima wa uzalishaji ndio ambayo ipo katika kichwa cha Xiomara. Ndio ambacho kipo katika kichwa cha Xiomara. Hii ilizidi kumweka njia panda Don Miller. Alizidi kuchanganyikiwa na hakuelewa anafanya nini. Kupotea kwa faili kuliharibu kila kitu. Mezani kwake kulikuwa na dili kubwa tu, dili ambalo lingemuingizia hata zaidi ya trilioni 100 endapo kama angepata chipu kutoka kwa Xiomara. Kwa nini tulimwekea kile kitu aisee? Alisema Don Miller kwa hasira mno huku akiwa anapiga piga meza. Sidhani kama huu ni muda wa kujiuliza ni kwa nini. Unatakiwa kuitafuta. Kumbuka tulitaka tumpate kwa urahisi na wewe ndio ulikuwa umekuja na ile wazo. FCK. Don't panic man. Come on man. You are money bro. Take easy, then relax, everything will be okay. Akamaanisha kwamba Doni, hebu acha kuchukia mwanangu. Hebu tulia, wewe ni mwanaume. Pumzisha kichwa, kila kitu kitaenda sawa. Daktari alichezea kompyuta na kutaka kumuongoza Xiomara, lakini alishindwa kufikia hatua hiyo kutokana na eneo ambalo alikuwepo Xiomara. Nao haongozeki. Tuma watu kisha waingie msituni, daktari alisema. Nitaingia nao mimi mwenyewe. Doni aliongea kwa jazba mno kisha kama ameondoka katika eneo lile. Tukienda ndani ya Banda Forest. Maisha ya kawaida yalirejea katika falme ya Rishan. Kila mmoja alikuwa amezoea mazingira, huku Farida akirudi katika hali yake ya kawaida kutoka katika maumivu, lakini bado kichwa chake kilikuwa na msumari. Msumari huu ulikuwa ukioza taratibu, hakuna ambaye alikuwa akilifahamu hilo. Hata yeye mwenyewe kwa kuwa alicheka na kufurahi alijisahau kabisa, ingawa kuna muda kichwa chake kilikuwa kinamuuma. Ahadi pekee ambayo ilikuwa mbele yake ni kujifungua kwake, kisha baada ya hapo ndo angelitakiwa kutolewa msumari ule kwa kutumia ufundi wao.
kutoka kwa mfua chuma. Farida alikuwa akiishi kwa mkunga ambako huko alitazamiwa kwa jicho la tatu. Alipewa kila kitu ambacho alikuwa akihitaji. Ukaribu ambao alionyeshwa hakuwahi kabisa kuonyeshwa na mtu mwingine. Yote hayo yalifanywa na mke wa Rashidi ambaye alikuwa akimtaka mtoto wa Farida endapo kama angejifungua salama. Siku zake za kujifungua zilibakia namba tu. Alikuwa akihesabu baadhi ya siku ili aweze kujifungua. Kwa Rashidi alitambua hili, aliongea na mkunga akamtaka kuzidisha umakini kwa Farida ili hata atakapojifungua basi uhai wa mtoto upatikane. Mkunga alichimbwa na mkwara kwamba endapo mtoto akifa basi naye pia atauawa mbele ya wanakijiji ili iwe ni fundisho kwa wakunga watakaobakia. Kitu hichi kilimfanya mkunga kuwa makini kupitiliza. Upande wa XIOMARA alikuwa amekauka vidonda vyake, maisha yake yalikuwa ya amani mno. Wanakijiji walimjengea kibanda karibu na eneo ambalo Jamara alikuwa akiishi. Furaha ilikuwa mbele yake. Aliyapenda maisha haya kwani hakukuwa na kitu ambacho kilikuwa kikimbuguzi. Muda mwingi alitumia kuwa na Farida ambako alienda kumjulia hali, kisha jioni ilipokuwa imetimu aliondoka zake kurudi nyumbani. Jamara naye akiwa kama rafiki hakuacha kumtembelea na kupiga naye stori mbili tatu. Walijikuta akiwa wanazoeana, ushoga kwa koma, na kila mmoja akamwekea tabasamu mwenzake. Siri za kijijiko na miko yake XIOMARA alijua kupitia kwa Jamara. Alifahamishwa hadi mambo ambayo hakuyajua, huku akipewa eneo dogo ambalo alilima viazi. Vijana kijijini zikawashika tamaa, wakaanza kumtamani XIOMARA, lakini namna ya kumwingia walimuogopa kutokana na mrembo huyo kutokea mjini, ingawa tangu aanze kuishi pale hakuonesha kama alikuwa ni mtu wa matawi ya juu. Wapo ambao walimuoneshia vitendo, lakini naye hakupenda kujumuika nao. Alikuwa bize akifanya mambo yake yaliyomhusu. Asubuhi angeenda shamba kisha angelima na kurudi kwa Farida. Jioni ilipoingia angerudi kwake ama kupitia kwa Rashidi, angeongea naye mlima tatu kisha huyo angeondoka. Ndio alikuwa maisha yake aliyoyachagua kuishi pale kijijini. Leo hii majira ya jioni akiwa amekaa nyumbani kwake, ghafla alikuja mtoto ambaye alionekana kuwa na haraka hivi, hakuacha kuhema kutokana na kukimbia kwake. Alipofika akamsalimia XIOMARA na kumpa habari kwamba alikuwa akihitajika kwa mkunga. Ilikuwa ni habari ambayo mwanzo ilimpa wasiwasi, lakini alipofika kwa mkunga aliweka tabasamu, alifurahi. Hakuamini alipokuwa amepewa taarifa kwamba Farida amejifungua mtoto wa kiume. Uso wake uliloana machozi ya furaha. Mdomo wake ulishindwa hata la kuzungumza. Alijikuta kama mtazama rafiki yake ambaye alikuwa hoi bin taabani. Uzazi ulimchosha. Alimpa hongera na pongezi kupindukia. Furaha ambayo alikuwa nayo XIOMARA ilizidi ile ambayo alikuwa nayo Farida. Yeye muda wote alitamani kumwona mtoto wake, alitamani kulala naye, alitamani asikie jinsi ambavyo alikuwa analia na alitamani kumuonesha kila mwanakijiji. Sema sawa. Taarifa kwamba Farida alikuwa amejifungua mtoto wa kiume ilisambaa kwa kasi mno na kila mmoja katika kijiji ilimfikia taarifa hii. Ilikuwa ni taarifa ambayo ilienda kutandaza wingu la upendo, wingu la pongezi pamoja na shukrani kwa mkunga. Lakini kwa upande wa XIOMARA kulikuwa kuna wingu la mawazo ambalo lilimgubika katika anga la kichwa chake. Aliwaza kesho yake na kesho ya mtoto kufuatia kauli ambazo alizisikia kutoka kwa mke wa Rashidi na mkunga kumhusu mtoto. Aliwaza na kuwazua. Alimjua rafiki yake kama miongoni mwa watu ambao kila alipokuwa akikutana naye alizungumzia kuhusu mtoto wake. Alimueleza namna ambavyo atamtunza na kumlea. Ingewezekanaje kama angekubali kuchukuliwa kwake kisha akalelewa na mtu mwingine, kitu ambacho kama kilikuwa na ugumu ndani yake, ingawa si sana kama tu angeweza kumwelewesha vizuri. Kitendo hichi kilimkera Farida. Aliona anapaswa kufahamu ukweli kuhusiana na kile ambacho alikuwa anakisikia. Akiwa anaogeshwa na mkunga, alitumia huu mwanya kumtwanga swali ili apate kufahamu nini haswa kilikuwa kinaendelea. Akamuuliza, nasikia watu wanasema mtoto atakuwa ni wa Mfalme Rashidi. Kwani ndio utaratibu hapa kwenu? Hapana, si utaratibu wa kwetu, lakini mfalme anamhitaji mtu wa kurithi kiti. Kwani wewe mtoto wangu? Wakati hata mfalme pia sijawahi kugusana naye. Hapo sasa ndo kuna shida hapo. Kwani yeye hana uwezo wa kuzaa? Sio hivyo, ila mke wake amekuwa hashiki ujauzito. Hata akishika mimba huchoropoka. Ina maana mwanangu sitamnyonyesha? Utakuwa ukimnyonyesha, lakini sio kwamba utafurahia. Wewe utakuwa unaenda kwa mfalme asubuhi, unamnyonyesha mtoto, kisha mchana unakwenda katika mizunguko yako, na jioni unaenda tena kwa mfalme unanyonyesha mtoto na kuondoka. Utafanya hivyo kwa kipindi cha miezi 6. Baada ya hapo mtoto atakuwa mfalme. Na pia akishafikisha umri huo mtoto hatakuwa wako tena. Yaani hautohusika na lolote ile la chochote kile kuhusu mtoto, bali atakuwa mtoto wa mfalme. Mkunga alimueleza Farida.
Farida alijikuta akiwa anaingia katika dimbwi la mawazo hadi mkunga alimaliza kumuogesha. Hakuwa anaelewa chochote alichokuwa kipanga ni kuondoka na mtoto wake kama sio kutoroka. Hasira zilimpanda, hakuona sababu ya yeye kunyimwa haki ya kutokukaa na mtoto wake hasa majira ya usiku. Tena wameenda mbali zaidi, hata akifikisha umri wa miezi 6 anakuwa sio wa kwake tena. Ulipofika muda wa kulala, alikumbata mtoto wake huku akiwa yuko pembeni yake, kukiwa kuna Xiomara ambaye alikuwa amelala katika chumba kile akiwa kama mwangalizi. Farida hakuonekanika kuwa na amani wala furaha. Macho yake yalikuwa yakidondosha machozi kila dakika. Maumivu katika kichwa chake yalimwandama kweli kweli. Kwa nini napitia mateso hivi? Farida aliuliza. Kwa sababu ukombozi unakaribia, alijibu Xiomara, kisha kamegeukia upande wa kulia na kupiga zake usingizi. Ilikuwa ni kama amepuuza kile ambacho alikuwa ameulizwa na rafiki yake, ila alikuwa na maana yake ya kufanya kulala kwa wakati ule. Mkunga na watu wengine walikuwa katika vyumba vingine, waliamua kuwaacha wao wawili ili wapate kupongezana kwa kazi kubwa ambayo alikuwa ameifanya. Hata hivyo, Xiomara angetumika kama mtoa taarifa endapo kama lingetokea jambo katika kibanda kile. Wakiwa wamekaribia kuimaliza siku ya saa 6 usiku, Farida aliona ule ndio ulikuwa ni muda sahihi wa kumshirikisha mwenzake kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea ama amekisikia kutoka Mkunga. Kwanza alianza kumtizama mtoto wake kisha akamwamsha Xiomara ambaye alikuwa amelala, akamwambia, Xiomara, usiniambie kwamba nawe pia unataka kushirikiana nao ili nikose msaada na mtoto wangu pia. Kwa nini nasema hivyo? Mwanangu anataka kupewa Mfalme Rashid halafu na kushirikisha unalala. Sikutaka tuongee wakati ambao watu wako macho. Xiomara alikaa kimya kisha akaendelea. Nani ambaye umemsikia? Xiomara, ili eneo sio la kukaa kabisa. Swala la nani ambaye nimemsikia tuachane nalo. Tunatakiwa kuondoka hapa. Farida, tunaondoka tunaenda wapi na kufanya nini? Kwa nini tusibakie hapa hapa tu? Xiomara licha ya kufahamu ukweli kwa zaidi ya miezi 4 iliyopita, lakini siku hii alijifanya hajui lolote lile. Maisha hapa alikuwa ameyazoea. Aliona bado waendelee kukaa tu pale na kuishi kama mwanzo, lakini kwa Farida wazo hili halikuwepo kabisa kichwani mwake. Aliona wanapaswa kuondoka kwa hali na mali. Mwanangu nimempambania sana. Kwa nini nipangiwe masaa ya kumnyonyesha? Kwa nini wamchukue watu wengine eti ukiuliza ni kwa sababu ipi? Eti kwa sababu alitupa msaada. Msaada huo vipi yani? Mimi nangoja nipone tu. Naondoka hapa, alisema Farida. Xiomara akajaribu kumsihi rafiki yake huyo ili wabakie mahala pale, lakini bado msisitizo wake ulikuwa ni mmoja kwamba lazima aondoke katika eneo lile. Alipanga hivyo na hakutaka kubakia pale, lakini swali lilikuwa mbele yake kwamba kama akitoka katika eneo lile ambalo lilikuwa limejaa amani na utulivu, ni wapi kwingine ambako ataenda. Hii ilimfanya kuwaza usiku kucha. Hata alipomaliza mazungumzo na Xiomara bado aliendelea kuwaza na kuwazua. Kichwa chake kiligonga, radha ya kujifungua ikamuisha. Alitamani kama angetoweka kipindi ambacho alikuwa na ujauzito kuliko kama angeendelea kusalia katika eneo lile. Kwake hakuona mbele yake ikiwa na furaha kwa kumpoteza mtoto. Kibaya zaidi, amesisitizwa kwamba mara baada ya kumnyonyesha miezi 6 basi mtoto atakuwa ni mali ya Rashid. Yeye hataruhusiwa kutamka neno mwanangu mbele ya kichanga kile ambacho alikitotoa kwa uchungu sana. Asubuhi ilipopambazuka, Rashid na mke wake walifika katika kibanda wakamwangalia mtoto kisha wakatoka nje. Walimweka katikati ya mlango akiwa ndani ya ungo. Vijana na mababu wa eneo lile wakaitwa kwa ajili ya kumfanyia mtoto zindiko pamoja na tambiko maalum. Zindiko hili lingeenda sambamba na kufukiwa kwa kitovu cha mtoto katikati ya mlango, kumpasulia nazi kichwani pamoja na mambo mengine ambayo yangehusu mila zao. Farida akiwa kama mama hakupewa ushirikiano kabisa, alitengwa mbali mno. Tena aliambiwa kwamba hatakiwi kuwa karibu na eneo lile isipokuwa abakie ndani akifanya mambo mengine yaliyokuwa yakimhusu. Upande wa Xiomara aliruhusiwa kwenda kutizama jinsi zindiko zilivyokuwa zinafanyika, lakini aligoma na kubaki ndani ili aendelee kuzungumza na Farida ambaye alikuwa akidondosha machozi muda wote. Ona ninavyoteseka Xiomara, ona jinsi ambavyo anafanyiwa kana kwamba mtoto sio wa kwangu, alisema Farida kwa uchungu sana. Tunatakiwa kufuata taratibu zao. Tunatakiwa kukubaliana na ukweli Farida. Ukweli upi? Ukweli wa kumpoteza mtoto wangu au kisa wewe hujazaa ndio maana unachukulia kirahisi namna hiyo? Ungejua uchungu wa kuzaa hata usingeongea maneno haya. Farida alizungumza. Ilikuwa ni kauli moja ambayo ilimuumiza Xiomara ndani ya moyo wake.
Alijua jinsi gani rafiki yake alikuwa anaumia, ndio maana akazungumza kauli kama ile huku machozi yakimdondoka. Moyo wake uliungana na Farida katika majonzi, lakini kila alipokuwa anafikiria sehemu ya kwenda alikosa majibu. Alijikuta akiwa na hema kisha alisimama na kutaka kuondoka. Unaenda wapi? Akauliza Farida. Nje. Kufanyaje? Kwanza una nguvu ya kusimama? Sio sana, ila nahisi kwamba nitajitahidi kwa ajili ya mwanangu, Farida alisema. Xiomara alifikiri kwa kitambo kidogo. Masikio yake yakapitisha sauti za kilio kutoka kwa mtoto nje ambaye aliendelea kufanyiwa zindiko. Akapumzisha mwili wake kwa sekunde kadhaa kisha akasema, upo tayari kwa ajili ya kukimbia? Kwa ajili ya mwanangu nitafanya hivyo. Sawa, twende nje tukamchukue mtoto, alisema Xiomara, na wote waliongozana kutoka nje. Tutoke hapo twende ndani ya Don Miller Camp, msikilizaji. Hiyo ya kwenda kumchukua mtoto nje na kuondokana iache hapo kwanza. Ndani ya Don Miller Camp, Don Miller mwenyewe alikuwa na vijana wake 10 ambao Rose na Daniela wakiwa kama viongozi. Aliwasimamisha sehemu moja huku kila mmoja akiwa ameshika bunduki mbili mkononi. Mbele yao kulikuwa na Don Miller ambaye alikuwa amevaa sare za kijeshi. Aliwatazama kila mmoja usoni kisha akasema, tunaenda katika msako wa panya. Tunaenda kuwinda mwanadamu msituni. Hakuna kusimamisha kitu. Mwendo wa risasi mwanzo mwisho. Sijui tumeelewana? Ndio mkuu, tumeelewana. Wote kwa pamoja waliitikia. Sitegemei kama kuna mtu ambaye anaweza kukwamisha hii project isikamilike. Kikubwa ambacho nakihitaji ni umakini wenu tu, alisema na kukaa kimya. Akamtazama Rose ambaye alikuwa ameweka tabasamu, naye alipokea tabasamu lake kisha akahamisha kwa Daniela akasema, msoma ramani wetu namba moja ambaye kila mmoja anamjua hapa ni wewe Rose. Upo vizuri katika kusoma ramani, na hii hapa ndio ramani kamili ya msitu, Don Miller alisema kisha kama ametoa ramani katika mfuko wa suruali. Akawataka vijana wake wamzunguke ili kutazama ramani ile kwa umakini bila hata kupinga. Vijana walifanya hivyo, walimzunguka huku Rose akiwa amechuchumaa. Chini kukiwa kuna ramani kamili ya msitu. Hii point ya Brundo nini? Rose aliuliza. Eneo ambalo Xiomara anacheza. Well, kama ni hivyo basi tutaingia kupitia upande wa mji wa Gomio. Kama ambavyo mnaona kupita huku ni rahisi sana kuliko kupita banda yenyewe. Ina maana kwamba sio banda tena? Daniela aliuliza. Naona itakuwa hivyo. Hata hivyo tutagawa timu. Romy, unaijua ramani kwa kiasi chake na nilishawahi kukufundisha. Kwa hiyo wewe utaongozana na wenzako watano. Mtapitia Banda Road na sisi tutapitia Gomio. Kisha tutaweka kituo bandarini katika eneo la Mtoni, sawa? Rose alisema huku anamtazama Don Miller. Tabasamu katika uso wa Don Miller kama amejionyesha vyema, aliamini kwamba anakwenda kumpata Xiomara na kutengeneza uwanja mrefu kweli kweli. Alimfanya Rose kwamba ni mtu aliyekuwa anajua ramani kupitiliza na hata uelekezaji wake ulikuwa ni wa kueleweka kuliko vile ambavyo yeye angefanya, na ndio maana alimkabidhi ramani. Sasa basi sisi tutakutana hapa, yani baada ya nyinyi kukamilisha misheni, au hata kama msipokamilisha, zingatieni kwamba saa 10 usiku tunakutana kwenye hii point hapa. Namna ya kupeana taarifa kila mmoja anajua, kwa hiyo na imani kila kitu kitaenda sawa. Rosie alionyesha pointi na wasichana walimtizama. Natumaini tumeelewana katika hili. Ndio. Basi kwa kama mmeshamuelewa Rosie, naomba tuanze rasmi safari. Hakikisheni kwamba kama kuna mtu ambaye amesimama mbele yako na haumjui ni nani, basi fyatua risasi, yaani ua, tuondokeni, Don Miller alisema. Kilichofuata ni vijana kupanda katika gari na kuanza safari rasmi ya kuelekea katika msitu wa Banda. Msitu ambao miezi 4 iliyopita walimpoteza Teresia, lakini hivi sasa wanarudi tena huku akiwa na Don Miller mwenyewe. Lengo ni kumkamata Xiomara, na hii ndio Xiomara anatafutwa, msikilizaji. Mtunzi ni Sam Dafu, director Owen kutoka Simulizi Mix. Basi pamoja nawe msikilizaji wangu kutoka hapo YouTube, WhatsApp, Google Drive, SMX na kokote kule, tunakuwa tunatia nanga katika sehemu ya 4. Usikose kuipata sehemu ya 6, hapana, kuipata sehemu ya 5 na kuendelea. Tukutane katika sehemu ijayo ndani ya SMX hapo iko mpaka mwisho, au WhatsApp nambari 0677062012. Njoo ujipatie na simulizi mpaka mwisho kabisa. Tukutane katika sehemu ya 5. Bye bye.